Hivi unajua ni kwa nini nimekuacha wewe sijakufukuza?
Kwa sababu mimi ni mdogo wako bro Jego.
Unajua kwa sababu ni mdogo wangu, si ndio? Sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho naamini hii itakuwa hujaisikia hata siku moja. Je, maisha ni safari ambayo inahitaji uvumilivu wa kina sana na akili nyingi sana. Ikitokea umeisha kushikiwa, hakika safari yako itakuwa fupi.
Edita we mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya. Edita we ni mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya.
Mwanasayansi, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hapa ndo sehemu yetu ya kambi. Yes, kushangaze mazingira. Kama unavyojua kambi zetu sisi Waswahili. Na kwa sasa umefika muda ambao wasanii bado hawajafanyaje? Hawajakusanyika sana. Ila baadaye ukishakusanyika pia nitawaita, utawafahamu mmoja baada ya mwingine. Kwanza nimefurahi kuona ujio wako umefika kwa sababu ndoto yangu siku moja nifanye kazi na wewe. Nimefuatilia sana kazi zako nyingi. Nimeona ukiwa umefanya kwenye ubora na uwaredi mzuri sana. Kwa hiyo kujenga upatana baina yangu na yako ni jambo zuri kiukweli. Karibu. Na kile pale ndo chumba chako cha editing. Kwa hiyo jione kama uko nyumbani, kuwa uhuru. Mimi naamini kupitia wewe huu ndo mwanzo wangu wa mimi kupiga hatua. Karibu sana ndugu yangu.
Edita we ni mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata waku
Wa.
Wa.
We.
Ni sio muongeaji sana na kupoteza muda. Awali ya yote nilishawagea taarifa kuwa kuna mtu atakuja. Si ndio?
Ndio.
Na ni mtu ambaye anahusika na masuala ya editing. Mtu mwenyewe ni huyu hapa. Anaitwa mwanasayansi. Sawa jamani, anaitwa nani?
Mwanasayansi.
Ni sio muongeaji sana, yeye atajitambulisha, alafu mengine atafanyaje? Yatafuata. Karibu ndugu yangu.
Asante. Wasanii wi Wa
Wa. We.
Mambo zenu?
Poa.
Kwa majina naitwa Mwanasayansi kama alivyonitambulisha kiongozi hapa. Nimetokea Dar es Salaam. Mimi ni editor na ni cameraman pia. Nia na madhumuni ya kuja hapa.
Heshimu kikao. Tuendelee.
Nia na madhumuni au lengo la mimi kuwepo hapa kujumuika na wenzangu nyie, mimi ni editor, nimekuja kufanya kazi na kujumuika pamoja na nyie. Aliziona kazi zangu kwa tukakubaliana, ndio leo nipo hapa. Kwa hiyo nahisi tu niko sehemu salama na niseme asanteni na nitafanya kazi ipasavyo.
Karibu.
Karibu sana.
Hata makofi hamna. Mimi nahisi mmemuelewa vizuri. Ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana na sisi zinatushawishi wakati mwingine kuendelea kuwa hapa tulipo.
Nyingi
Kwa hiyo bila shaka tumpokee kwa moyo mmoja, tushirikiane naye. Sawa jamani, ili kufika malengo yetu. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu mmemsikia tayari na tumeshampokea ndugu yetu, mimi niombe ushirikiano wenu. Sawa wasanii?
Ndio.
Zile tabia zetu mbovu mbovu mbaya mbaya tusimletee nani?
Mgeni.
Mgeni. Sawa eh?
Ndio.
Wana mwanasayansi, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Wasanii ndo hawa. Jisikie uhuru. Sawa eh? Haya. Tunaweza tukainuka tukaendelea majukumu yetu mengine. Sawa jamani?
Sawa.
Haya. Ila nimesahau mabinti hapa, mimi siwezi kwenda kuchota maji pale mwekee huyo aoge. Inabidi nyinyi iwe kazi yenu, sawa?
Ndio.
Tumeelewana nyinyi wanawake?
Tumeelewana.
Haya. Ukiwa unataka kuoga bwana unaongea tu hapa unachukua maji unaoga sana. Haya, tuinuke.
Karibu tena.
Jaliva mdogo wangu, nikwambie kitu. Unakumbuka tulivyotoka kwenye kikao pale? Tulikuwa tunamtambulisha yule kaka editor mpya kutoka Dar es Salaam. Jamani ni kazuri. Yaani ni mzuri kiufupi. Alafu kingine mimi nimeona yule kaka unaendana naye.
Diamond na wewe upoi?
Unaendana naye mpenzi, yani kabisa kaka watu kapole, kadogo nakwambia. Hakana hata shida. Yaani na wewe jinsi ninavyokuona hivi kwa hapa kambini, hamna hata mwanaume ambaye unaendana naye zaidi ya yule kaka mgeni.
Unajua nini bwana Kimende?
Nakusikiliza White.
Hili swala unalichukuliaje la viongozi kumleta huyu editor mpya?
Mimi mwenzako hapa nafikiria mpaka mapigo yangu ya mbio yanaenda moyo. Hata sielewi tunafanyeje.
Unajua nikifikiria na nikitazama kazi nimefanya vizuri, sijawahi kumtoa mtu kala akawa mweusi. Tunafanya kazi kwa viwango vizuri na kazi zinaenda. Sasa hili swala mpaka namleta afu editor mwenyewe.
Yaani mimi nilichoona huyu bosi ana madharau. Huyu bosi ana madharau. Ukiangalia kwenye kuedit tuna edit vizuri. Kala tunatia kali, ma effect, ma sound yote tunaweka makali. Lakini kwa nini atuletee editor mwingine?
Mimi nimefurahi kukuona. Mimi nimefurahi kweli. Nilikuwa nataka tu kazi zako tunakamivunda. Yaani sikutegemea kama kuja kuona na wewe. Na nilikuta na bahati kwenye sanaa. Nijibu basi.
Kwa umefurahi kuniona sijakuelewa, ni point yako ni nini?
Mimi nimefurahi tu kukuona.
Ndio nimeshakuja nipo.
Ndio hivyo nimefurahi kukuona, maana unasema tu kazi zako. Kuna kamivunda umenazionaga tu. Mwanasayansi, sikutegemea kama ipo siku ndio kukutana na wewe.
Lakini wewe uone watu walipoanza kumtolea macho toka pale kwenye kikao.
Wewe si unawajua wanawake wa kambini wanavyojua kujishobokesha. Afu niliona lile jicho kalikata hivi kichini chini, anaenda nikajua ngoma imekubali. Kwa hiyo shoga yangu jimendeshe mendeshe yani hivyo yani. Maana ukisio ukakaa mbali, si unajua dada wa kambini hapa watakuzidi kete. Msogelee msogelee yule kaka ni mzuri kwa kweli na unaendana naye. Hivyo tu. Sawa?
Sawa Diamond, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Haya poa, mimi ngoja niende zangu nikakoge maji nilale.
Lakini Diamond anasema kweli. Sio mbaya sana.
Kwa nini? Yaani maana yake hapo si hatuna siku nyingi hapa tutatimuliwa tusipokuwa makini. Haiwezekani maediti wawe 100.
Sasa sikia nikwambie. Huyu editor kwanza sisi hatuwezi. Ka editor kenye kale kwanza kembamba.
Mimi mwenyewe nakaona, si ndo kale kalastamani kashamba kashamba. Sasa sikia. Yaani huyu tunamtengenezea bifu mpaka aondoke. Akishindwa kuondoka tunamwendea hata kwa mganga. Hapa si hatutoki. Ukizingatia si hapa ndo tumeanza kufika kabla ya wao hata wasanii sijui wakina nani, sisi ndo wa kwanza.
Yaani hapo mwanangu ulipoongea swala la mganga. Hapo kama umenifumbua kitu kwenye akili yangu.
Mimi nina akili nyingi. Cheupe dawa, mimi nina akili nyingi ndio maana nimekuambia.
Huyu editor aliyokuja huyu. Tufanye mchongo. Kwanza akikuita. Yaani akikuomba labda ushauri kwenye nini, yani usimpe chochote ulichokuwa nacho.
Kuna movie fulani hivi niliiona niigiza mapolini hivi. Ile sasa movie nimeipenda ile.
Mimi basi sasa sijaelewa point yako ni nini. Maana ndo kwanza nimefika.
Eti.
Hao uone au?
Aka
wewe fanya kama hujui. Sisi kazi zetu tunafanya kipekee yetu. Kanajikuta kenyewe ndio bora. Kajitu kenyewe kafupi kembamba kama chilipo.
Yaani mwanangu White, boss kajichanganya. Watu weupe hawanaga akili. Yaani watu weupe ukichunguza wewe tu ndo una akili. Wewe.
Ah, bosa nikajua ndio usema na mimi.
Ushawahi kuona mtu mweupe anamfuga rasta?
Yes, sijai kumuona na mwanaga Bob Marley tu yani.
Yule editor aliyekuja leo ukimtikisa hivi kichwa chake unaona kabisa kinatikisika, ubongo haupo sawa. Sasa nasemaje, huyu tunakufa naye. Tunakufa naye. Si hatutoki hapa.
Ongea taratibu. Juu usiku. Sauti inapaa.
Hapa tunaongea kisiri siri. Ili jambo tunamaliza wenyewe.
Nimekuelewa baba.
Sasa sikia, wewe tupumzike. Kesho asubuhi tunaamka nalo taratibu. Yaani tunamshinyeta chini chini. Si unanielewa?
Sidhani hata kama nitalala kwa amani.
Wangapi?
Usije ukalalia simu, weka huko, weka huko.
Tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi.
Sielewi, naona akaja tu katusonya kaondoka.
Sasa mimi nani anayemjua?
Achana naye. Jeuri jeuri fulani ndio anajisikia sana hapa kambini.
Hebu nenda kwanza.
Achana naye bwana.
Wewe ondoka humu.
Tuongee mambo yetu bwana.
Sasa unavyofikiri wewe ni msika akiniona mimi hapa, ndio kwanza nimefika leo, inakuwaje?
Achana naye.
Wewe anti, naomba uondoke humu.
Sawa. Mimi naondoka.
Sawa, nenda.
Ile muda wa chakula ukifika, nakuletea chakula mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Bye.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana.
Mbona ananiletea tena manoksi? Inaonekana kwamba ni mbaya kwa brother Igo au?
Suzi.
Be.
Jackie.
Abe kaka.
Hivi mna akili gani? Eh? Mmekuja hapa kucheza, kufanya upumbavu au kufanya kazi?
Kaka, sisi tunajua tumekosea. Naomba tusamehe kwa hiyo, hatuwezi kurudia tena.
Kwa mnafanya vitu makusudi, mnategemea mtaomba msamaha ili yaishe, si ndio? Mnajua hasara ngapi zinatokea? Mnajua madhara hiki mlichokifanya? Eh? Kama wewe Suzi, yani nilikuwa naamini kabisa utakuwa wewe Mazanza.
Na
wakati haya yote yanatokea, wewe nizamu upo. Umeshindwa kufanya maamuzi kama nizamu mpaka leo kunifikia mimi, si ndio?
Mimi kwanza nitangulize kwanza samani. Ni kweli mimi ndo nizamu na siwezi kuepuka lawama. Kweli nimefanya utovu wa nidhamu na ndo nilikuwa nataka nishughulikie. Sema ndio kama bahati mbaya umeliwahi wewe kulijua.
Sio bahati mbaya Mazanza.
Ajapo nilisema na msalaba wake taubeba, mbona mzito wapi tunakoelekea, nimechoka ni mazito. Nakumbuka nyuma angalisema tutachana, yako wapi tena, mbona ameniacha? Ikumbukwe, ikumbukwe, kweli nilimpenda, ila amenichoka, ondo amekwenda. Ikumbukwe, ikumbukwe, kweli nilimpenda.
Oa. Oa.
Ila vipi mzee?
Hivi unaelewa kinachoendelea lakini
Huko sasikia kikao, sio kikao.
Oa. Nani Jackie na Suzi wamepigana ngumi vibaya sana. Si ulishuhudia?
Unajua hiyo ugomvi mimi niliona, lakini nilishindwa kuingilia kwa sababu sikujua nini kinaendelea.
Bahati mbaya gani kwa staili hii? Tazama, mnawekea mapaja hivi. Afu sio bahati mbaya. Umefanya hiko makusudi ili utetee ambacho kwako wewe ni sahihi. Hivi ni kirahisi kabisa unaongea hivyo Mazanza. Jackie, hebu niambieni sababu ya hili ni nini? Kwa nini mmegombana? Niambie sababu nini?
Sema basi. Nalibiana CV tu hapo. Inaonekana wazembe viongozi, kumbe nyewe ndo mnazingua.
Bila shaka mnafahamu ujinga mliofanya. Mkiniambia itakuwa shida. Sasa nisikilizeni vizuri. Suzi, ikinifikia kesi ya aina kama hii tena, hakikisheni nawatimua.
Sio umeelewa vizuri? Na watimua na Mazanza.
Naam.
Usipolisimamia hili, I say patakuwa pachungu. Sio umeelewa vizuri? Na kikao kidogo subiria, nitakutafuta. Haya sawa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hili likijirudia tutagombana Mazanza. Pumbavu muda wote.
Mmeona sasa? Yaani mpaka mimi nachafuliwa kwa ajili ya ujinga wenu. Yaani kwa sababu mimi nacheka cheka sana au sio? Sasa safari hii subiri. Nyie subirini. Kadi nyekundu zitatembea kwa wote ambao mimi wananifanyia nidhamu mbovu. Nafahamu mnazingua zingua tu hapa.
Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani.
Mwanzo kutu unaingilia jambo ambalo halikuhusu afu nakuja kuwazesha. Ndio maana mimi hata kwenye kikao chao sikushiriki. Nikaona bwana ninge zangu ndani nipige zangu tizi, mambo yaende. Kwa sababu unajua kila mtu hapa kambini hapa ana jambo lake ambalo kalifuata. Wapo wengine wamefuata mapenzi hapa. Wapo wengine tumekuja kupambania talenti zetu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hivyo kila mtu ana jambo lake. Cha kufanya wewe tufanye mambo yetu.
Sema nini mwanangu je? Mimi nakukubali sana. Na kingine ushauri wako mimi wanausikiliza sana. Naamini ni kweli kuna wengine wamefuata mapenzi hapa na kuna wengine wana vipaji kweli. Sio mbaya, lakini Bro Jegwa kama hindi vibaya. Sijui kitaendelea nini huko.
Unajua naye tuongee na kurudi nyuma. Jegwa naye ndo wale wale. Acha Jegwa ndo wale wale, niamini mimi. Mimi niko ndani mkimya, lakini ya nje mengine najua. Ila mwanangu tuache yote. Yule Jaki. Yule kama soma ndonga sijui. Yule baba. Yule sio ngumi ile. Piga mtu ngumi. Yaani ile ngumi hata kama ningemtoa mimi mtoto wa kiume lazima ningeyumba.
Sema nini? Tuwe serious bana. Unajua tulikuwa tunaongea basi ya, lakini watu wakaja wakauana hapa. Unajua hii kambi mimi nimekaa makambi mengi sana, lakini hii kambi naanza kuona kama inalegalega hivi. Na uongozi kiufupi unashindwa kusimamia vile ambavyo inapaswa. Sema sio mbaya. Mwanangu unaweza sana kuimba.
Ndio najitahidi nipige pige tizi hapa nikafanya kazi. Nataka nifanye mchakato hapa nifike hata studio nikafanye kazi hapa. Ndio maana kuimba kuimba ndani kila siku nimechoka unajua. Nimechoka. Nataka siku moja mimi niingie studio at least na mimi one day nikute interview. Hey, tuko na moja je techno na nini? Oya. Sio mwanangu haina mambo. Wewe kufanya tudili na mambo yetu. Andike zangu beat hapa.
Burudani.
Nina nawa na yanawa. Oh, na yanawa yamenishinda na yanawa. Oh, mapenzi na yanawa.
Na yanawa.
Mtu wa kazi tu, kazi tu, kazi tu. Kazi tu, kazi tu, kazi tu.
Ndete, niambie basi chap chap. Mara kana kusanya wasanii hapo twende tukashoot.
Kiongozi, mimi hapa na jambo langu kuhusu huyu Modesta. Nzita sijui. Jana usiku hajalala ndani. Kwa anavyoonekana hajalala ndani.
Sasa Ndete, kama hajalala Mode, sijui Nzita unamuita huyo. Wewe ni nani? Wewe si matroni? Jamani, kila mtu asimamie majukumu yake. Yaani hiyo ni jukumu lako. Kwa maana wote wapo chini yako. Ase mimi nisimamie wanaume, wanawake pia. Kichwa hichi kimoja kikalili script. Jamani.
Naambia ndugu yangu. Mbona umepandisha juzi? Kila baada ya siku mbili napandisha episode. Account ni Jegwa OG. Ana saizi mambo ni moto, yani kila baada ya siku tatu napandisha, sababu na editor wangu mkubwa sasa hivi nimempata kafika hapa, anaitwa mwanasayansi. Kwa hiyo kazi ni mpela mpela, hatari mzee. Haya, poa poa ndugu yangu.
Basi sawa, tutawasiliana tena. Haya haya. Haya.
Shikamoo kaka.
Marhaba, kwema.
Jambo, nimekuja kufuata hela ya mboga.
Ah, sawa. Kwani leo ni zamu yako?
Eh.
Kiasi gani?
Shilingi 8,000.
Ah, sawa. 2000 yangu utanirudishia, sawa?
Asante kaka.
Edita ni mtu muhimu, Edita ni mtu safi.
Tusaidiane bana majukumu ya kazi. Mimi ndio nizamu, lakini naye pia ni matroni. Sio, umeelewa Ndete?
Sawa, lakini mimi kuja kwako kuomba kama ushauri. Nifanyeje? Maana sije nikaonekana kama matroni najisikia kisa hichi cheo.
Ah ah. Usiogope lawama. Kwenye kunyoka usiogope lawama. Ushanielewa? We baadaye tafuta muda uongee naye. Sawa? Simama kama kiongozi. Hakuna kuogopa mtu.
Sawa, nimekuelewa.
Una lingine?
Ah, sina, ni hayo tu.
Basi kajiandae nadi tuelekee location.
Umatroni huu utanishinda. Lawama hizi.
Ile mimi niliedit mimi, lakini kala sikufanya mimi. Yaani kazi ambayo ilienda na Igo ndo ameiona. Na hiyo ndo iliyomfanya mpaka akaniona akaniambia nije hapa.
Kwa kweli mwanangu, wewe kazi unaweza. Na ile kazi ile ilikuwa kama mfano hapa kambini. Yaani mara nyingi Igo alikuwa anatuchukua, anatueleza, anatuonyesha ile kazi. Ilifikia wakati ikapelekea mpaka mimi nikaanza sasa kutamani hata kukufuatilia. Kwa sababu muda mwingi alikuwa anakutaja mwanasayansi, mwanasayansi. Huyu mtu na tunaamini siku moja atakuja kuwa na sisi hapa. Tunamchukua tu kwa kawaida, kwa sababu lazima mwenye maneno mengi tunajua. Lakini ile ikaanza kunipa challenge na mimi nikaanza kukufuatilia. Nakumbuka first time nilikutumiaga request kwenye Instagram, lakini hukufollow back.
Kila siku Jaki Suzi, Jaki Suzi. Hivi nyinyi mna shida gani nyie? Eh? Nauliza mna shida gani? Mko mnagombana nini sasa?
Kosa sio langu, kosa ni la Suzi. Kwa sababu yeye ndo ameenda kuchukua hela kule. Kile nikimwambia nipe hela nikafuate vifaa nipike, lakini hataki kunipa hela, sijajua na maana gani.
Ehe, wewe Suzi.
Be.
Wewe mbona mkorofi sana wewe?
Ni sata mkorofi. Zamu ni ya kwangu, sema tu ajiangalie vizuri kwenye bango.
Mimi sio nizamu. Na siku zote kiongozi ni busara na hekima. Sasa mimi naamua hapo kufanya ubusara na hekima.
Nikaja nika kufollow tena TikTok, lakini hakufollow back. Hivyo. Lakini kiukweli mwanangu kazi unajua.
Yaani mara nyingi kusema kweli kuingia mtandaoni kujibu message yani inakuwaga ni muda mdogo, sababu niko busy, yani unajua mtu kama mambo ya kuedit, umekaa kwenye kompyuta unafanya master, unafanya first touch. Nasema hapo nilikuwa imenipa ubize, yani ubize muda mwingi, yani niko nafanya tu edit kwa hata muda wa kushika simu. Sometimes siwezi mimi hadi mahusiano yangu yanakuwaga ni mazito, yani kwamba ukimueleza mwanamke hivi na hivi anaona kama changamoto.
Aisee, kumbe hadi masaa mnateseka na mapenzi.
Hamna, unajua mapenzi yanahitaji muda. Kwa sasa unajikuta muda mwingi upo na kazi tu kwa au muendo mpenzi wako. Kwa anaona kama unamcheat, anaachana na wewe. Kwa ndio hivyo, kwa sababu umeamua. Ndio hivyo tunaenda tu hivyo hivyo.
Sawa. Kwa sababu wewe leo umejitia kimbele mbele, basi sawa. Utapika wewe, kesho utapika wewe, sawa?
Nakuelewa.
Mimi sitaki bana malumbano malumbano, mimi sihataki kabisa. Yaani kwa nini kila siku nyinyi tu? Yaani tambueni kwamba mimi nimetoka nyumbani kwetu, nimekuja hapa nije kushuti. Hivi ni vyeo tu tunapeana tu basi tuongozane. Sasa nyinyi tena sote tena mnajilazalaza. Ah ah. Mimi ni msanii jamani. Tumeelewana?
Sawa.
Yaani mtu bado ukae ufikirie ubunifu gani unakuja nao. Wewe tu unaanza kulumbana lumbana.
Unajua shida kubwa ya mastaa inakuwaga wakishapataga majina. Watu kama sisi waga nikasa. Ndio maana mara ya kwanza nilipokutumia tu message mbona hujajibu? Nilipotumia mbele ya rafiki kwa hujajibu. Nikasema kwa sababu labda huenda mshikaji ni star. Sikufikiria upo wewe hivi kama ulivyokuwa sasa hivi kwamba napiga story na nini. Nikajua wale wale wa kuvimba. Ila kikweli mwanangu uko tofauti sana in short.
Mambo zenu?
Poa.
Poa vipi?
Safi. Tigo na kumbe mambo.
Kuna tatizo?
Hamna.
Sawa. Wewe nenda kapike. Jackie, jiandae, sawa? Una schedule leo. Jiandae sasa hivi ninavyoongea na wewe. Nenda kavae. Nenda kapike na wewe sasa.
Sawa.
Ah, mimi nitaambia jamani. Baza Jegwa kwanza unizamu kwanza unitoe kwanza. Maki sasa unarudi kunumiza kichwa.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna.
Jeriva. Dakika nzima inaisha, umeniita tuongee kitu. Shida nini?
Kuna kitu mimi nataka unisaidie.
Kitu gani?
Toka yule nani editor amefika, nimeona kama una ukaribu naye sana. Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Nilikuwa nataka uniunganishe naye.
Yaani hapo nikuunganishe naye vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Yaani nashindwa kuelewa. Nikuunganishe naye vipi? Akupe sini, nikuunganishe naye vipi?
Sio anigee sini. Yaani mimi nimetokea kumuelewa. Kwa hiyo nataka uniunganishe naye nione naye kwenye mahusiano.
Kambini hapa. Sawa, sasa sikiliza. Mimi mwanasayansi mwanangu. Japokuwa tuna muda mchache kwenye urafiki, lakini yule mimi mwanangu afu namuweza. Mimi mwenyewe nina changamoto yangu. Changamoto yangu inabidi niende studio. Alafu nipungukiwa pesa kidogo sana. Sasa kitu kimoja, kama wewe ungeweza kunichangia hata 10,000 tu, mimi jambo lako sio. Yaani sekunde hizi mbili linaisha.
Sawa, kusura haina shida. Mimi nitakupa.
Limeisha. Tafuta mkwanja, lete mkwanja niweke mambo. Jambo limeisha hilo. Tena kwa kifupi nitaenda kuanza kuelekea sawa leo. Ni mchimbe chimbe. Ila ukileta mkwanja namaliza.
Sawa.
Basi imeisha. Mimi nenda ndani kwa maana kawigo. Je, Tekno wapi? Ngoja kabisa. Nikapiga naye mastori.
Nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini. Umeharibu mifumo ya kazi yetu. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani, kabla yako tulishirikiana.
Yaani ujue nini brother? Toka afike huyo mwanasayansi, sisi thamani yetu imeshuka sana. Yaani tunadharaulika. Unakuta sisi ndo tunahangaika kutembea humu kwenye majua humu. Tunashuti muda wote, tunarudisha kule kazi, tunafanya kazi zinaruka. Brother ndo anapata sifa kubwa kuliko hata sisi. Yaani kiufupi sisi tunadharaulika kabisa sasa hivi. Yaani mpaka sielewi ndugu yangu.
Ndugu yangu, anachosema bwana Cheupe Dawa, eti Cheupe Dawa, anachokisema bwana White ni kweli.
Ah, Zita.
Nakusikia.
Umelala wapi?
Nimelala wapi wewe na kuhusu nini?
Ukiniambia natakaje unanikosea Zita. Kwa sababu hebu tazama. Ndaongea nini kwa mfano wasanii wakianza kujadili vikao vya ajabu ajabu? Nje na wasanii kujadili tu, mimi na moyo wangu unauma. Mimi na moyo. Sio eti wasanii wataongea watafanyaje? Nazungumzia moyo wangu. Naumia.
Wewe una moyo, wewe unaumia. Hasa inahusiana na nini?
Jo pete yangu White. Jo pete yangu Kimende. Joko mie ko najua kitu moya. Na mie shoka imezunguka makambi mingi ya mdunia hii. Sasa sho mwana sayansi mtu moya. Sho amekuya kati. Sho hapana sie tuliko naye kwa mwanzo. Sho hapana kuwa naye.
Ndio.
Sho amekuya kati. Sho achana nayo. Sho we na we, sho najua nyinyi ni maedita wakubwa, Sho makameramani wakubwa. Sho kujua kitu, Sho kitambuka hapa sho tapeleka Mkongo, sho kule tashuti, tafanya masentemai mingi tu. Sho mwana sayansi ni mtu mmoja. Sho nasumbua watu wawili. Sho nini?
Sasa Blaza Pele, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Lakini kinachonisikitisha ni kumuona Blaza Igo amekosa cheko za kucheka mpaka ameamua kuchekelea hasara.
Kuhusu na kulala mimi. Kwa mimi hata sijaona hata ulichoniitia hapa.
Zita. Wewe Zita.
Kabla yako Tulishirikiana kabla yako, tulipendana kwa pamoja.
Ha? Maana hatari sasa.
Kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja.
Kisikia kambi zinakuwa na changamoto na kinawaka ndo hiki.
Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi.
Sawa. Jo ego ice, jo achana na ego ice. Jo yeye angalia, jo maisha yako jo inaenda vipi? Jo mkazi yuko natendeka au yuko na nini? Na nachojua jo mana sanse, jo hapa na wiki moja mbele, jo tatambuka kukambi. Kwa hiyo wewe na wewe jo taendelea kuwa kumisimamo yenu, kazi zenu. Jo hapana kana sononeka kumutema yako eh? Jo namwazia mwana sayansi. Jo hapana, jo tatambuka, jo tatuacha sie. Sawa? Kuanzia sasa. Jo hapana kumzungumzia mwana sayansi. Jo tambuke.
Umeharibu mifumo ya kazi yetu. Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi.
Hivi shoga yangu, jana ulala wapi wewe?
Nini?
Jana ulala wapi?
Hebu nisuke bwana na wewe, kama uwezi niambie nimvute mtu mwingine.
Sio kama siwezi. Maana jana inavyosemekana hujalala kambini.
Achana nayo mambo ya kambi, si unayajua bwana wewe, mimi mtu mzima. Kwani mimi mtoto?
Ukiona kununa kwako ni bora kuliko kucheka, asije akatokea mtu akaja kukuchekesha. Kwa sababu bora kibaya ambacho unachokitumia kuliko kile kizuri ambacho hauwezi kukigharamikia. Ni mara ya pili sasa naona unakuja kiupande wangu, lakini hata jina lako sikufahamu. Naona unatamani kuwa ukaribu na mimi, ila mimi sihitaji ukaribu na wewe. Na sijui nini kilichokuleta tena hapa.
Mimi nimekuja tu kukusalimia jamani. Kwani kuna ubaya kuja kukusalimia?
Sawa, niko poa. Unaweza ukaenda.
Hamna, na shida kidogo.
Una shida gani?
Mwenzio. Yaani ndio hivyo tu. Yaani toka leo ulivyokuja siku ya kwanza nilivyokuona. Yaani natamani tu karibu.
Ila mbona za chini chini nasema kama inaonekana unalala mle ndani, lakini haijulikani chumba gani.
Wewe unanisuka au nisuki?
Hata kama sasa ndo unakuwa mkali hivyo jamani.
Hebu niache mimi niende zangu maana naona umeshindwa wewe. Si umelala wapi? Si umefanyaje? Kila sehemu umelala wapi? Umefanyaje na kuhusu?
Makubwa. Ngoja tusubiri kiteleweka tu mwaka huu.
Ni kama nimeifuata laana vile. Unahitaji ukaribu na mimi wa vipi? Kwa nini?
Ni ukaribu wa kuwa marafiki wa karibu.
Naomba nikufukuze tena kwa mara ya pili. Hili sio eneo husika la kuzungumzia mambo nataka kuzungumza hapa. Na mimi sicho kilichonileta huku. Naomba uondoke.
Hapana, usifikie huko.
Unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Suzi. Na kuheshimu. Na ili heshima yangu endelee kubaki kwako. Naomba uondoke.
Hata mimi pia nakuheshimu pia. Tena kuheshimu kuliko unavyoniheshimu mimi. Sasa mwenzio. Natamani. Yaani ndio hivyo tu jamani. Hujanielewa mpaka sasa. Nachozungumzia nini?
Huenda kawa nimeelewa lakini sina majibu ya kukupatia. But nitakapopata majibu nitakujibu.
Kwa nini?
Naomba uende.
Sawa, mimi naenda, nategemea nitakuja kupokea jibu zuri.
Sawa.
Alonifanya mapenzi nikajua, yeah. Alonitibu maradhi nilipougua, yeah.
Kama itatokea siku kanimisimie, namba yangu ile ile, naomba unipigie, na kama umepata muda unitembele, si kwa ubaya ila ali tu unijulie. Oh. Mambo
Poa. Naona unafanya mazoezi.
Yapiga tizi hapa. Niambie.
Studio lini?
Si mwenyewe tu mnaniferisha. Jambo likiwa sawa mimi hata kesho naingia studio.
Ah.
Yeah.
Okay. Vipi ile issue yetu?
Siku utakayompenda unayemchukia ndo siku utakayomchukia unayempenda. Hivi unajua ni kwa nini?
Sifahamu.
Sifa ya moyo ni kama miguu. Ukienda mbele mwingine unarudi nyuma. Na ukitaka kuikutanisha kwa pamoja inakulazimu usimame. Suzi, ni muda mrefu sasa nimekwambia jambo langu afu ulifanyie kazi. Unataka nikwambie nini au unataka nifanye nini?
Ni kitu gani kinaweza kanikumbusha?
Nakusikiliza, naona dakika kadhaa zinapita hapa tokea nifike hapa, lakini sioni chochote unachozungumza na umenitoa nje. Nini shida?
Samahani kwa hiyo, maana toka ufike hapa sijawahi kukaa nawe chini tukazungumza. Shida yangu mimi nilikuwa nataka kujua, maana mara kadhaa nakuona na yule Suzi. Sasa sijajua Suzi ni nani yako au mna ukaribu gani wewe na Suzi?
Sawa, sasa unakumbuka mimi nilikupa kazi? Nikakwambia itekeleze kazi yangu na mimi nitekeleze kazi yako. Nakumbuka sijui?
Mimi wangu hela sio tatizo. Tatizo ni kwamba vipi kazi yangu utaikamilisha kwa wakati?
Jambo dogo hilo. Hilo jambo dogo. Sasa na sasa kwangu mimi napindua. Apindue wewe, fanya kama mimi, fanya maajabu jambo liende.
Sawa, tufanye kitu kimoja. Saizi nakupa nusu. Ukimaliza kazi yangu nakupa nusu iliyobaki.
Ni mara ngapi nakwambia mimi nakupenda. Nataka nione mahusiano na wewe. Lakini naona unaniletea hizi nyingi.
Nimekwambia nitafikiria, nitakugea jibu lako.
Sawa, lakini sitaki unipotezee muda. Kwani unashindwa nini kuniambia sasa hizi?
Bado sijalifikiria.
Ah, sawa, nimekuelewa. Lakini nakupa onyo tena jingine. Siyataki hayo mazoea unayoleta na editor.
Mazoea gani haya?
Ina maana mwanasayansi umemjua sana wewe kuliko wengine. Yaani wewe kila muda upo na mwanasayansi. Nina moyo. Sio nielewa, inaniuma. Kwa nataka upunguze hayo mazoea. Sitaki.
Hapo utakuwa umeua sana. Kwa umetisha. Hilo jambo limeisha hilo. Kwa sababu mwanasayansi mimi mwanangu. Yaani dakika mbili tu nikimwambia kitu tu anafuata. Nikimwambia kitu anafuata. Kwa hiyo jambo hilo niachie mimi. Yaani wewe masaa machache jambo linakuwa limeshaungua.
Sawa, nakuaminia, ndio maana nimekupa hiyo kazi.
Poa, haina noma.
Ana nidhamu, Mungu kampa nidhamu. Ubinadamu, yeye anao ubinadamu.
Kweli nimeamini. Kuna wakati muamuzi anafanya maamuzi kinyume cha maamuzi, lakini bado anabaki kuwa maamuzi. Huu ni wakati wangu kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi. Acha nione.
Suzi. Suzi ndio yule msichana mwembamba?
Eh, huyo huyo.
Sasa sijajua point yako ni nini, kwamba mimi naona anakuja kuja tu ananifuataga mara nyingi pale, napiga naye story, nazungumza naye, lakini simfahamu, ndio kwanza nimemjulia hapa. Sasa sijajua maana yako ya hilo swali ni nini.
Hamna. Mimi nilikuwa nataka tu nijue hivi kama Mna ukaribu gani? Maana namuona mpo karibu sana.
Hamna chochote kinachoendelea.
Basi mimi nilikuwa nataka kujua hilo tu. Samahani lakini kwa kupotezea muda wako.
Sawa.
Ah, sawa, baadaye tutaonana.
Unavyochangamsha kambi na unapendwa sana na wadada. Edita we mtu muhimu, Edita we ni mtu safi.
Yule ni mgeni. Yaani mimi namfariji tu. Sina mawazo mengine yoyote no hisia wewe.
Ah, kwani kumfariji? Wa kumfariji umekuwa ni wewe peke yako tu. Watu wengine humu ndani hamna.
Nishakwambia hivi, yule ni mgeni na mimi nimfariji na niendelea kumfariji. Na wewe kuhusu jibu lako, nikwambia nitakutafutia jibu lako nitakupatia. Umeelewa? Nimemaliza. Sina hoja tena na wewe.
Kabla yako tulishirikiana, kabla yako tulipendana kwa pamoja, kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 kambi.
Matron, vipi mbona mchana usiku wote kuna nini kwani?
Nashangaa Matron, nashindwa kusubiri asubuhi vikao vya usiku wote.
Mkiona nimeamsha kuna sababu. Nimeamka nenda chooni, naangalia Modesta hayupo.
Ila kweli Modesta hayupo.
Mmeona hayupo eh? Nimeamsha nataka ushahidi. Jamani, uongozi kazi. Heshima yangu na upole wangu naona mnanipanda kichwani. Mmekuja kufanya kazi au mmekuja kufuata upumbavu? Hivi kweli kabisa? Na hii trip ya pili imezidi jamani, tuheshimiane humu ndani.
Na tena umezidi bwana. Na mchana sasa watu tusubiri kesho asubuhi.
Ila kweli jamani, tusubiri asubuhi Matron, mtu mzima alfajiri leo.
Ah? Mnajali usingizi? Mtamwagia kunguni afu mimi silali humu.
Matron umeanza.
Mnajua kunguni ndugu zangu? Kama mjapitia mimi nawafahamu. Halali mtu. Tulaleni. Kiongozi wangu, nachoshwa na mambo ya humu ndani. Yaani nachoshwa kabisa.
Sasa Ndete, ni tabia gani ambazo zinakuchosha humu ndani?
Si huyu Modesta huyu, huyu Nzita huyu. Hajalala tena ndani.
Unajua hii tabia yake hii tayari imeshaanza kukomaa sasa hivi. Kwa hiyo inabidi tuchukue tahadhari mapema kabla ya hatari. Alafu pia Ndete, wewe ndio kiongozi wao wa kike. Kwani wewe kwa uchunguzi wako uliofanya umeshabaini kitu chochote kumhusu yeye?
Aka. Sijabaini chochote kile.
Na utakapobaini usisite kufanya maamuzi magumu.
Hata wakuchukie.
Hivi Danzita?
Nakusikia.
Unajua siku hizi sikuelewi kabisa.
Kuhusu nini?
Yaani toka ile siku unishauri kwamba niwe karibu na yule editor, umepotea kabisa yani.
Kwa ulikuwa unatakaje?
Yaani ndio hivyo, mimi sikuelewi. Hamna, yaani hunipi ushauri. Hamna unaponiambia labda hapa fanya hivi fanya hivi, ingalikuwa wewe ndio ulinipa ushauri niwe karibu na yule editor.
Jaliva mdogo wangu. Nimekwambia kabisa, eh? Usiwe naye mbali yule editor, kaa naye karibu. Yaani hapo manake, na ndio maana nikakwambia jibebishe, yani jisogeze sogeze. Kuna wakati unavaa kikanga chako kimoja, unapita zako unaenda kuoga maji, kuna muda unaingia hivyo yani. Sasa mimi tena nini jamani? Yaani inabidi ufanye mwenyewe kuliko bakia. Mimi nimekutafunia. Kwa sasa hivi unatakiwa umeze mwenyewe. Kweli kutafunia, nikumezee mimi tena. Ndio inavyokuaga hivyo mdogo wangu.
Sijui umenielewa?
Nitaweza kweli?
Usiseme kama hutoweza. Wewe ni kiongozi. Maana nafikiri unamjua Blaza Jegwa. Akijua hili kabla yetu tumekwisha.
Haya poa bwana, ngoja nikabandike maharage.
Na nyie maharage kila siku. Siku nyingine hata nyama.
Yaani hapa tukitaka nyama kila mtu atoe bukubuku. Nyama tunakula. Nyinyi mifuko yenu mnaibana, mnaenda kula supu huko, baada tutoe bukubuku.
Sasa si buku napata wapi? Eh? Bora hata nyinyi mkishuka bondeni hapo mara moja hapo mshapata wadhamini. Sasa sisi tudhaminiwe na kina nani?
Haya bwana, baadaye.
Sasa huyu Modesta hivi ana akili kweli? Yaani subiria.
Yaani subiria na zile rasta zake zile. Siku, yani wewe subiria tu. Yaani akimshindwa huyu akija kwangu mimi, mwana nitamuonesha. Piga kadi nyekundu watu wote.
Dalili za upumbavu ni kuanza kumdharau na kumchukia aliye bora kukuzidi.
Unamaanisha nini?
Maana wivu wa mafanikio humdidimiza na kumpoteza mwanafunzi anayeziba macho ili asisikie kelele. Alikudharau sana. Na sijui hayo mazoea yameanza lini wewe na yeye ya namna hiyo. Mtu ndo kwanza hata wiki hajamaliza. Tekno. Inakuwaje yani? Au alifikiria nini? Au alikuchukuliaje? Kukwambia wewe ukamtongozee mwanasayansi?
We pambana tu kulikobakia, sawa? Yaani pambana. Naamini kabisa yule hawezi kuchomoka. Endelea kupambana, sawa? Basi ngoja mimi nikafanye shughuli zingine, tutaongea kwa wakati mwingine, sawa?
Sawa, ila muda mwingine na mimi nahitaji ushauri wako wa karibu sana.
Mimi mwenyewe nina mambo mengi Jaliva. Kwa hiyo yani muda mwingi kuaga kukumbuka hili swala, yani sitoweza kwa kweli, sawa? Tutaongea kwa nyakati zingine. Sawa? Wakafanya shughuli.
Na muda hata simuelewi. Yaani yeye ndo alikuwa wa kwanza kunishauri. Lakini saa hizi amekaa mbali kabisa. Amebadilika ghafla. Hii hatari kwa kweli.
Unajua inatakiwa utumie akili. Mimi nachokitaka mfuate, umpe onyo asirudie tena.
Lakini wahenga wanasema kuna wakati katika wakati utapata wakati wa kutumia wakati kwa wakati. Hivi wakati ni sasa. Nilichokosea sikucheza na wakati.
Unamaanisha nini?
Unajua jiwe mimi ndo nilikuwa kwanza kumuona Jaliva. Nilichokifanya nimekosea sana, sikumuelekeza ukweli. Lakini mimi nitaona nini naweza nikafanya, kwa sababu siwezi kuruhusu mtu akatumia kile ambacho mimi nakihitaji.
Naona upo serious sana. Yaani ni tofauti na vile ambavyo nimekuzoea. Ujue je, kweli una kitu kinakusumbua. Wewe Jaliva unampenda eh?
Kiukweli mimi siwezi kufanya upumbavu ambaye amesema ni ufanye. Yaani nitoke hapa niende nikamwelekeze mwanasayansi eti Jaliva wakati mwenyewe namtaka.
Okay. Basi poa. Tutajua ni nini cha kufanya.
Ujue Jaliva, mimi siku mbili hizi kuna kitu nahisi.
Unahisi nini?
Yaani Diamond sasa hivi hatulali naye ujue. Yaani mnaweza mkuta mnashinda wote, mnapika, mnakula. Ila kishafika tu muda wa kulala hayupo. Tena tangu amekuja huyo editor mpya huyu, mimi nahisi kabisa analala na mwanasayansi.
Niambie mwanasayansi.
Bro bwana, mimi hapa kuna shida mwa editing room. Nilikuwa nimetoka kidogo hivi nimeingia chooni. Naingia sijaona external yangu na ile ndio ina vitu vyangu vyote vya kazi. Sasa nimeshindwa kuendelea kuedit kwa sababu kuna sound mule, kuna views zote zipo mule, lakini naangalia sioni. Na sijui nani aliichukua kwa sababu mimi nilikuwa peke yangu na nilipotoka mlango nilikuwa nimeacha wazi.
Hii ni fezea. Mimi nikwambia kitu kimoja mwanasayansi.
Na tunajua editor analala peke yake. Huyu analala kule kule, hamna sehemu nyingine analala.
Lakini hatuna hakika na hicho kitu.
Unaona Voice analala wapi? Akati siku zote nyuma kabla hajaja huyu tulikuwa tunalala naye ndani. Haiwezekani aje tu siku mbili hizi hatumuoni. Ametuama tena ndani. Na ukiangalia kule editor analala peke yake. Asubuhi mapema tupo naye. Analala wapi?
Ondoa shaka. Kwa sababu umeshalifikisha kwangu, hakuna kinachoshindikana. Piga moyo konde mdogo wangu, tufanye kazi. Lazima ipatikane. Unaelewa vizuri? Lazima ifanyaje?
Ipatikane.
Ipatikane. Itapatikana tu. Ndaifanyia kazi kuanzia saa hizi hapa. Sawa mdogo wangu?
Sawa bro, hamna noma.
Haya, ondoa shaka.
Haya basi jitahidi kwa sababu ile ndio ina kila kitu. Yaani hata zile scene tulikuwa tunashutia zile nilikuwa na scope mule.
Basi hamna shida. Hamna shida.
Sawa.
Maana isipopatikana ile kazi yenyewe hamna tena.
Hakuna kinachoendelea.
Basi usijali, ondoa shaka.
Haya sawa bro.
Shoga yangu, hizo ni hisia tu.
Hisia? Wewe shauri yako, kama uniamini ipo siku utakuja kuona. Mimi ndo nayekwambia sasa. Analala kwa mwanasayansi, hana kwingine kokote anapolala. Shauri yako, kaeni hivyo hivyo.
Bana, tuachane na hizo mada, tuendelee na mambo yetu. Hayo mengine hata hayatuhusu.
Sawa.
Hawa maedita wenzako hawapendi sana ubunifu wako.
Mazanza.
Naam.
Nimekuita hapa na jambo.
Nimeitikia wito.
Nimepata malalamiko kwa mwanasayansi. External yake imepotea nani?
Ameibiwa muda gani? Na kwa nini mpaka naibiwa mimi Nizamu sina taarifa?
Mazanza. Yaani hakiwezi kutokea kitu kwenye chumba cha editing akakosa kunigia taarifa kuwa mimi wa kwanza. Sio, umeelewa vizuri? Alafu mbona tunatia picha mbaya? Eh? Masuala ya majumbani mwetu tunakuja hadi kambini kweli? Sasa hii nimekupa taarifa. Uifanyie kazi kwa muda mchache tu kuongea na wasanii wako. Usipopata majibu ya kina, naomba niitie kikao cha wasanii wote. Sio umeelewa vizuri Mazanza?
Mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Nitaitisha kikao cha wasanii na kila kitu kitakuwa sawa. Itapatikana.
Fanya hilo kwa wakati sahihi. Ni hilo tu, hamna jingine.
Ona amani tena hawana.
Wasanii washaanza kuwa wezi. Sasa tunafuga wasanii au genge la wezi? Mimi kambi imenichosha kia Mungu. Sasa mtu external anakufanyia nini? External anakufanyia nini?
Editor ni mtu muhimu. Editor ni mtu safi. Hata wakuchukie. Editor we hauna baya.
Unajua ukiacha maisha ya kambi, nyie ni kama wadogo zangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama wadogo zangu Mr. Fly nikiwa na nyie mnaharibikiwa. Nimewaita hapa kwa lengo moja. Sijajua kama mtakuwa mnajua au hamjui, lakini kuna upotevu wa external kwenye chumba cha edit. Sio tumeelewana? Leo nimeitwa na Blaza Jegwa akaniambia. Sasa kabla sijaitisha kikao, nimeamua niwaite nyinyi niwaambie kama mnajua juu ya upotevu wa external basi muilete haraka iwezekanavyo.
Mazanza, Mazanza, nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Mimi na mwenzangu Cheupe Dawa hapa hatujawahi kuchekelea hasara hata siku hii moja. Sisi tunachekeleaga faida, na faida yenyewe tunataka tuone sanaa inasonga mbele na kambi inasonga mbele. External sisi hatujaiba na hatujachukua.
Halo. Ae, sasa dokta. Aha, waambiwa kushushe msolo ujamaa kwenye hospitali ya Good Samaritan. Ukishashuka hapo kuna pikipiki hapo, bodaboda wapo hapo. Waambie nipeleke kambi ya wasanii.
Na alafu kitu kingine brother, sisi hata tulikotoka tu tumetoka kwenye maadili mema. Kama mimi kabisa ndo nilikuwa naimba hadi kwaya, zile kwaya za kanisani zile, ukiachana hii kazi ya editor hii, nilikuwa napiga zile Yesu we nitie nguvu kwenye kazi yangu. Kwa sisi brother, usio na mashaka na sisi, sisi tuko poa kabisa. Uwizi sisi hatujazoea, au sio bwana Kimende?
Ndo hapo unavyosema ni kweli
kabisa.
Basi sawa, ina shida. Mimi nimeelewa vizuri tu. Lakini labda niambie kitu kimoja. Unajua mimi sio mwongeaji sana.
Kweli brother.
Alafu naonekana sana mpole, si ndio? Lakini jueni kuna upole wangu, kuna ukali. Yaani tambueni hivyo. Nimewaita kiwema kabisa, nimewambia. Na mmekataa, si ndio?
Yaani hamna tunachokijua brother. Tuko serious na kazi yetu. Hatujui lolote katika hilo.
Hamjabeba, si ndio?
Kabisa.
Sawa. Basi kwa chochote ambacho kikwa kuta au kama kuna uongo wote ambao umeongea hapa, jueni utagharimu. Yaani naambia kabisa utagharimu. Wewe kama mdogo wangu, wewe Kimenda kama mdogo wangu kabisa. Nimewaita hapa kiwema. Nimewambia hapa kiwema kabisa.
Kama mmechukua ni vyema mkanipa mimi. Mimi nitairejesha kimya kimya, wala sitowataja.
Ah blaza, si tungekuwa tumechukua tungekuambia. Sisi sio machizi useme vichwa vyetu vinatikisika, si wazima, tunasema ukweli.
Kama huyu umeona? Yaani yuko mzima kabisa, huyu hana tatizo lolote. Sisi maeditor wazuri.
Acha ujinga basi.
Kuna baba alipandisha juu ku hotelini kwenye hoteli ya Kanya juu ku ya Odizungu. Aya sawa. Hamna shida mtaalamu wangu, mimi nakusubiria hapa. Aya sawa sawa. Aya kiongozi. Hapa sasa tatizo nimemaliza.
Oje mnapenda sana kuitaga utani nyinyi. Mimi naongea kitu cha serious, nyinyi mnaita utani. Lakini kama nilivyoongea, yoyote ambaye amehusika kwenye hili ana mwisho mbaya sana. Mimi naomba niishie hapo.
Mimi naomba tuungane. Tu tuna umoja katika hili kwenye kutafuta hii external. Sisi hatujabeba na hatujui nani alobeba. Kwa hiyo brother, wewe kaa, uitisha kikao, tutafanya upelelezi wa chini chini ili tujue tunafanyaje katika hili bro.
Mimi naomba niishie hapo.
Sawa, hamna shida. Oi. Huyu naye chawa huyu. Viongozi, Igo anashindwa kutuita aje atuite hivi. Huyu chawa, afu hili ndo chawa kubwa.
Ndio maana virefu hili.
Ukianza kuzunguka kambi yote hii, mweusi sana yeye. Alishatumiaga zile dawa za kujichubua zikamkataa.
Na yule mwanasayansi ana nywele kama za Bob Marley.
Yule cheupe dawa kama wewe wenyewe bangi sana.
Bwana tunzetu bwana.
Na ndio maana mwanasayansi toka aje nasikia harufu ya bangi ndani kila siku kila siku.
Na nyimbo za Bob Marley.
Hey you last man, hey you love me.
Wasanii we. Wa. Nimewaita kwenye kikao kifupi, kuna wachache kuzungumza. Kuna upotevu wa external hapa ndani. Bila shaka Mazanza amewaambia, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nahitaji external irudi haraka iwezekanavyo. Si unaeleweka vizuri? Kinyume na hapo, hapa leo hapapikiki, hapashutiki wala hapaliki. Naeleweka vizuri?
Ndio.
Nimeongea machache, sitaki hoja wala maswali. Nimemaliza. Kuna asiyenielewa? Kuna asiyenielewa?
Tumeelewa.
Nahitaji nini?
External.
Ifanyaje?
Irudi.
Hii ni aibu. Eh? Mtu amekuja hapa tena tu sisi sina uwezo tunamwibia vitu vyake kweli? Na hisi nimeeleweka vizuri.
Kabla yako tulipendana kwa pamoja, kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja.
Tulianzaga na mastori mara hivi mara vile, hisia zangu zikazama, na upole wako na uzuri wamekubadilisha wale. Hivi jiwe mwanangu, hili jambo hili unalionaje? Umelichukuliaje hili jambo?
Hili jambo la external, unajua mimi nachokiamini ni figisu tu zinaendelea humu ndani, kwa sababu external inapoteaje ndani eh? External wamechukua watu wa humu humu ndani na ninahisi hawa wadogo.
Sasa wa dokta, mimi nimekuita hapa. Mimi naamini ujio wako wewe kila kitu kitoka kimeisha. Sawa ndugu yangu, mimi nategemea nguvu yako. Yaani hapa ndani sijui nisemeje, ila naomba msaada wako sana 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 kwenye hili.
Sawa. Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Jua mimi nimefanya kazi na watu wengi sana na nimesaidia wengi sasa hizo na maendeleo yao. Nimemsaidia Kasim Majaliwa. Bwana Majaliwa aliambiwa ukitaka shida yako itatulike, tafuta mganga mfupi. Ndo akanipata mimi. Na matatizo yake kweli yameisha. Kwa hiyo wewe ulishaambia ndani kuhusu external wamekataa wote.
Mimi nimewambia na wamesema hamna aliochukua.
Ndio, usijali. Sababu nisha kusaidia tena mwingine. Anaitwa Msafiri Mnyabi kutoka Tunduru. Saizi yule ana maisha yake mazuri. Bosi mtoto, bosi kijana sio asiokuwa na mbambamba. Kwa hiyo wewe usijali, wewe andaa tu makazi ndani ya kulala.
Alafu kitu ambacho hujui ni kwamba mimi najikuta ni mmoja kati ya watuhumiwa hilo jambo. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu muda mwingi mimi ndio nipo na mwanasayansi, nakaa sana mule ndani pamoja. Kwa hiyo jambo naona kwa namna moja au nyingine kama linaelekea kunigusa hivi. Kwa sababu watu wengi lazima watafikiria, kwa sababu mimi sinashinda sana mule editing room.
Yaani naona kama naelekea kunigusa hivi.
Nachokiamini mimi, wewe hauna kesi. Hisia zangu zote zinaniambia wale madogo ndo wanaita figisu kumharibia yule editor mpya aliyeingia mwanasayansi. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe hauna kesi yoyote.
Wale madogo naye siku hizi sijui amekuaje yani. Yaani toka kafika mwanasayansi naona kama vile wanamkunjia, yani sielewelewi pigo zao yani.
Hebu tuyaache kwanza hayo. Kwanza haya tuhusu. Tuachane nayo. Hebu niambie, swala lako la Jaliva linaendeleaje?
Asa kulala tena, kulala. Sio tatizo kulala kiongozi wangu. Usijali. Basi mimi nashukuru dokta. Mimi naomba sasa twende ukapumzike ili muda ufike kazi ianze.
Usijali. Unaweza tutangulia.
Twende. Twende sawa.
Kichaka pewa rungu. Sina uganga wote. Hata Kassim Majaliwa mwenyewe sijawahi kuonana naye. Labda nishakutana tu na bosi Mnyabi. Huyo ndo nishawahi kuonana naye. Na kupiga naye story, huyo rafiki yangu. Sio akanisikia.
Umemuelekeza? Umempangilia?
Sasa hapo ndo umegusa. Unajua jiwe, kama nakumbuka nilikwambia kwenye hili nahitaji msaada wako. Najikuta uwezo wa kusimama na Jaliva na kuanza kumuelekeza hili jambo linaniwia vigumu sana. Jana nilipishana naye pale mlangoni, nikatamani nimuite niongee naye. Lakini nikajikuta nashindwa na nianzie wapi unajua.
Je, kama upendo kwako ni mzigo, ni vyema ukautua tu mapema usiumie. Kama Jaliva ni mwendo kasi, ni bora tu tembee kwa mguu. Ipo siku utafika. Sasa kama bado tu hujamuelekeza, ile maana mtoto wa watu hajui chochote kuhusu wewe sasa. Hajui hisia zako. Maana yake angekuwa anajua, asingekwambia tena wewe ukamuelekeza mwanasayansi kuhusu yeye anampenda.
Unajua siku zote njia ya muongo daima huwa ni fupi. Nimewaita kwa mara ya pili. Nafikiri yalongoleka kwenye kikao mmeyasikia. Sasa mtu sasa hivi hatushuti, hatufanyi kitu chochote kile eti kwa ajili ya upotevu wa external. Na nyinyi mtakuwa mnahusika.
Blaza, ngoja nianze kwa kusikitika kwanza. Si hatujafurahia na mwenzangu. Nalia.
Pole.
Oya, oya.
Nalia.
Mtazingua sasa hivi unajua. Kimene nitakuzingua sasa hivi.
Blaza, si tulikuelekeza mara ya kwanza umetuita tukakwambia hatujachukua external, na sasa hivi tunakupa jibu lile lile, hatujachukua.
Yaani tamboni mimi nimetoka Dar, nimekuja hapa nimefuata sanaa. Alafu nakuja hapa nafikiri tunakaa wasanii tunashuti, kumbe kwa watu wengine kumbe wezi. Sasa si ujinga huo? Eh? Wanye nisikilizeni bana. Nisikilizeni. Unajua hii sura sijawahi kuonesha hata siku moja hii sura, hata siku moja sijawahi kuonesha hii sura hii. Ndio kwanza leo mimi nimemind. Tena nimemind kweli kweli.
Blaza, ngoja kwanza nikabadilishane mawazo na huyu mwenzangu nimuulize vizuri. Naona kama simuelewi elewi.
Tubadilishane mawazo kidogo, la kwake lije kwangu, langu liingie kwake.
Si unanielewa?
Kwenye hilo kweli mimi ndo nimezingua. Lakini unajua watu wengi wanaamini ndani mwanasayansi mimi ni rafiki yangu sana. Alafu leo ije kuonekana tena namtaka Jaliva, nitakuwa naonekana na kula mashemeji. Sijui naelewa. Lakini anyway, sio swala. Kwa sababu cha muhimu mimi napambania mazingira yangu, naona yamekaaje sawa. Unaelewa? Mimi Jaliva nampenda, yani nampenda kutoka moyo na siwezi kuacha Jaliva aende kwa mtu mwingine. Hata akiwa nani, wallahi na pia lazima nimpate Jaliva.
Sasa mimi msaada nitatoaje sasa? Kama wewe upo karibu na mwanasayansi, alafu wewe huyo huyo mwanasayansi ndio unatakiwa ukamwelekeze kuwa Jaliva anampenda, alafu wewe huyo huyo ndio unampenda Jaliva. Sasa hapo inakuwaje? Mimi nitatia nguvu ipi sasa je? Mimi si wa kulaumiwa tena. Wewe inatakiwa ufunguke tu. Wewe mchalazie. Kwani shingapi? Akikataa basi siapite hivi.
Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya.
We bwana, nimekuita huko maana pale tunaongea na bwana mkubwa Mazanza, we kama una hofu, yaani umejificha kabisa kama nyoka, sijui nyoka. Wewe kama umeiba external sema, maana chawa ameshakaza. Chawa anasema atatuonesha ukatili wake ulivyo. Sasa tunafanyeje?
Ndugu yangu Kimende, mimi
Vua kofia kwanza, vua kofia ili tuelewane.
Mimi hapa, mimi kusema kweli, sijaiba na wala sijabeba ex tena. Umeona? Kwa hiyo hofu yangu kubwa mimi ambayo inanifanya niogope pale, yaani najua tu hili jambo lazima tukazie sisi. Umeona? Wanatukazia sisi sana hili jambo, ndo ambacho mimi nakiogopa. Mimi jela babangu mimi naogopa. Kwenda kula maharage mjomba mimi naogopa kusema ukweli. Kwa hao watu wakubwa wanaweza kufanya tu mchongo bwana, waiti kimende jela, ndo ninachokiogopa mimi mwenzako.
Kwa hiyo unaogopa jela? Hujaiba? Sio unaogopa jela, unaogopa jela. Jela lazima uogope kwa sababu rangi yako hiyo, kwa kule jela hazipo. Twende.
Mimi sijaiba na hili jambo ndugu yangu tukaze, kama tunakataa tukatae kweli. Mimi sijabeba external ndugu yangu.
Alafu na kingine ndo maana yule jamaa anatukazia sisi, watu wengine hawaulizi kwa sababu hii moja. Mimi sura yangu hii mbaya, sura ya kihizihizi, hii sura ndo inaniponza hii.
Hapo pagumu sana ndugu yangu. Hapo sema ina noma, tutaona tunafanyaje. Leo hamna kushuti.
Ya, hiyo hamna kushuti leo.
Kwa sababu mpaka external ya editor ipatikane. Ndio maana mwenyewe inapiga pina shona shona zangu viatu hapa fresh, niingie zangu kitanga au na mimi nikaangalie mji leo.
Nikwambie kitu je? Mazanza mwenyewe nizamu. Yaani sidhani kama anaweza kukupa ruhusa ya kutoka. Na isitoshe tu hata kama ukiruhusiwa kutoka, ukitoka itabainika kabisa wewe ndio umechukua hiyo external. Kwa sababu ukitoka na external imepotea afu unatoka unaenda kitasi, itaonekana wewe ndio umeiba external unaenda kuuza. Yeye kwa hiyo ni vema mambo mengine unaacha tu yanapita. Kwa hiyo kama vipi unakaa tu hapo unapiga story, unaita washikaji mnakaa mnapiga story, unaimba mwanangu, unajua unakukubali kwenye kuimba. Wewe kama vipi unaandaa ngoma, unaweka mavesi, makolas kibao au vipi? Au nipe collab.
Haina noma.
Wewe endelea wala kuna vishe zako. Baadaye.
Poa mwanangu. Hapo kweli pa moto. Lakini ni swala la Jeriva hili lazima nilimalize mwenyewe. Hii nitapambana mimi kama mtoto wa kiume, lazima atanielewa. Anyway.
Unaiona eh?
Cheka tu hela hii.
Sura sio cheka tu hela. Wewe tulia, hii sura inaniponza kwa sababu maalum. Mimi kipindi kile
Anatusikiliza twende.
Anatusikia. Vaa kofia twende.
Ngoja nikune na jicho kwani. Twende.
Ona amani tena hawana hawa maedita wenzako.
Ah, blaza. Unajua ubinadamu kazi, na ndio maana watu tunatofautiana. Unamuona huyu mweupe, mimi mweusi. Huyu mwenzangu nimeenda kumuuliza kiundani, kanambia hajachukua na hajaiona external, na mimi mwenyewe sijachukua.
Yaani brother, kiufupi kama nilivyokuelekeza toka mwanzo, mimi niko toka familia yetu, yani maadili ya kutosha kabisa. Mimi nataka niseme jambo moja. Tukimkamata huyo aliyobeba external tumpige moto. Mimi mjomba wangu shetani, shangazi ndo alikimbia kwa ajili ya huyo mjomba. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa uadili kabisa. Atapigwa moto, kiberiti, mafuta ya kutosha.
Yaani tunakaa tukizembezembe atushuti, afu nyingine tu utakuta ni hata hawazi yani. Yaani siku inaenda yani wao hata hawazi. Asubuhi, mchana, jioni unakula chakula ufanyii kazi.
Alafu kitu kingine,
Siku zote hizi mnasababisha maneno ya chini chini ya vuguvugu isiyokwisha na kutaka kuniharibia kazi yangu, si ndio? Wewe binti, bila shaka hapa haukufuata kazi, haukufuata sanaa, ila umekuja kufuata wanaume, si ndio? Kwa sababu umeona safari ya ndoto zako hautaki kuiendeleza, unataka iishie njiani. Kwa hiyo unataka kuharibu ndoto ya mdogo wangu, si ndio? Sasa nisikie vizuri, kachukue kila kitu ambacho unaona cha kwako na uondoke kambini kwangu sasa hivi ninavyozungumza. Na hisi umenielewa vizuri. Sihitaji kurudia, sihitaji chochote wala maswali ya kuniuliza. Kachukua begi yako na ndoto yako imeishia hapa ambako leo tumefikia.
Ili swali mnatuuliza sisi tu, mbona mwanasayansi hamuulizi?
We unajikanyaga mwanangu, yaani unajikanyaga na kuona. Sijui watu weupe mna matatizo gani?
Sasa
Blaza, huyu kashaanza kujikanyaga. Mwanasayansi ataibaje wakati ndo anashinda huko huko?
na mimi nishaanza kumwekea mashaka huyu. Huyu nishaanza kumwekea mashaka.
Ah, blaza, si hatujachukua kama tulivyokuambia. Kuna usemi unasema umzaniaye ndiye kumbe siye, na umzaniaye siye kumbe ndiye blaza.
Acha msemo wako akijinga jinga bwana. Ah. Oya, mimi kama nilivyosema, Mimi kama nilivyosema, oya external itakuja kumuumiza mtu hii. Yaani nikija kumbaini sio kuondoka tu. Na hakikisha hata undani wangu ataujua.
Kasema undani wake tutaujua. Undani si nguo ya ndani.
Tena boxer zile za pikipiki.
Boxer sio za pikipiki, za kuvaa zile zinaliaga.
Kweli.
Zina ulastiki.
Mimi mwenyewe ninayo blue.
Mtu ione.
Twende bwana, acha ujinga.
Ondoka kwenu. Ondoka niongee na mdogo wangu. Ondoka niongee na mdogo wangu. Jiwe sogea hapa.
Naam brother.
Hivi unajua ni kwa nini nimekuacha wewe sijakufukuza?
Kwa sababu mimi ni mdogo wako bro Jego.
Unajua kwa sababu ni mdogo wangu, si ndio? Sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho naamini hii itakuwa hujaisikia hata siku moja. Je, maisha ni safari ambayo inahitaji uvumilivu wa kina sana na akili nyingi sana. Ikitokea umeishi kwa kushikiwa, hakika safari yako itakuwa fupi.
Nisikilize, nimekuita huko kwa sababu sitaki watu wasikie. Ushanielewa? Wewe una uganga gani wewe?
Wewe bwana, mimi nisikilize. Mimi nishawahi kuambiwa na babangu, bwana hiyo kazi unayoitaka saa hizi hiyo, lazima ukienda sehemu utakutana na machawa. Kwa hiyo bwana, mimi nachokwambia, mimi sitaki chawa. Mimi kazi naiweza. Mimi ndo konda, mimi ndo dereva. Niache. Sio, unanielewa? Tunguli zangu ndashika mwenyewe. Vitambaa vyangu kama hivi ningekupa wewe unisaidie ushike. Sasa navaa mwenyewe, sitaki. Mimi sitaki unisaidie chochote. Wewe fuata maisha yako. Umeelewa? Mimi niache na maisha yangu. Nipige hela hapa. Mimi hapa nimekuja kupiga hela. Nimetoka huko nyumbani peku. Nimekuja kupiga hela kama Blisho Mpoto. Mimi niache. Sio kama unanielewa?
Mimi nafanya hivyo kwa nia njema tu. Kwa sababu utakuja kuharibikiwa hapa. Ushanielewa? Kwa sababu nakujua wewe.
Na haitakuwa safari ya mafanikio hata kidogo. Wakati umetoka nyumbani, umekuja kwa ajili ya kupambania ndoto yako. Haukuja kupambania wanawake. Ulichokifanya ni makosa. Wewe una ndoto yako na yule ana ndoto yake. Ndoto yake leo imeishia njiani kwa sababu ya ujinga na upumbavu wa kutofikiria. Ingetokea amekuwa mvumilivu, ameelewa kilichomleta hapa na akafanya kile ambacho kimemleta, leo asingeondoka na kuacha ndoto yake ikaisha njiani. Imagine ungekuwa sio ndugu yangu, ungebaki hapa saizi.
Wewe bwana, wewe bwana, first sana mimi kunjua, wewe mimi unajuaje wewe? Mimi mbona sikujui? Wewe mimi unajuaje? Au ushawahi kuniona wapi sura hii? Wewe ushawahi kukutana na mtu mfupi wewe? Wewe ushawahi kukutana na mtu mfupi wewe? Ushawahi kukutana na mtu kabisa kama hivi eh? Hivi anafanya kazi hii. Bwana, usinilishe makande yaliyohusu. Wewe mimi unijui, sikujui. Umeelewa? Wewe hujawahi kukutana na mtu mfupi kama mimi. Kwa hiyo mimi niache.
Kwa hiyo sasa nakwambia kwamba mimi naye hatufahamiani, si ndio?
Ah, sikujui.
Unajua ndugu yangu wewe unachokitafuta hicho. Unachokitafuta hapa. Hapa unajua hapa kambi za watu hizi. Hizi kambi za watu wamewekeza hela hapa. Utakuja kufa wewe. Mimi nakwambia ukweli.
Ah, sikujui bwana. Ah.
Subiri sasa nikukumbushe. Mtaalamu Kola.
Kama kawaida yetu asubuhi.
Naona mida ya kazi sasa hivi.
Mida ya kazi ndugu yangu. Na hilo begi.
Bana ndo mguu wa kutoka huo.
Ah, ile safari uliniambia wapi?
Safari yetu bwana. Unaelekea kambini.
Masuala ya kuigiza kama ulioniambia.
Masuala ya kuigiza igiza nini inaonekana mimi kwenye kideo.
Hilo jema ndugu yangu, ila mimi nachokuombea mwanangu kapambane kwa sababu sisi wenyewe simuona kazi zetu tulizojichagulia hivi. Sisi ni wavuvi kama kawaida. Wewe kama unaenda huko mwanangu kapigane ili ulete heshima kwenye kijiji chetu. Bwana Mazanza katoka, katoboa, tunamuona kwenye video.
Mimi nashukuru sana kwa dua zenu njema na imani sitawaangusha.
Ah, ukifanya hivyo ndugu yangu utakuwa umefanya jema kwa sababu wote wale kina Maria kina nani kina nani wakishakuona kwenye kideo hawakusumbui kama mwanzo.
Ah, au sio? Makola wangu na utani mwingi sana. Kwa hiyo huyu naye vipi huyu mvuvi mwenzako, si ndio?
Na huyu ni mvuvi mwenzangu ndugu yangu. Huyu bwana anaitwa bwana Nukta Masha. Mtoto wa mzee nani hapo bondeni hapo? Kwenye msauzi mkubwa pale.
Anaitwa Nukta Asha.
Sio Asha, Masha. Ila jina la utani sana namuita Fisi Maji.
Fisi.
Huyu akizamia kwenye maji hivi, akitoka na ndoo ya dagaa. Ndio maana unaona nimemkamatia huyu. Huyu ni mgeni, nimemkamatia huyu. Tunauza dagaa kila siku sababu ya huyu jamaa. Usimuone mfupi, ana matukio marefu huyu.
Kwa hiyo huyu naye anavua huyu.
Huyu ni mvuvi, anavua kweli kweli.
Ndugu yangu, sio ndo unafanya kama vile msukule kupatia samaki huko.
Huyu sio msukule. Huyu alafu sio mtoto, usifikiri mtoto.
Habari?
Sha.
Ingia kwa Kenya ananitisha. Sasa ndugu yangu, mesha ni wayo maana bwana amekutana na vitu vya ajabu leo. Sijawahi kuviona kabisa kijijini hapa.
Hamna, huyu sio ajabu. Huyu anazungumza sana kwenye maji.
Eti
Sio hapa, hapa hawezi kuona vurugu lake.
Hai.
Safari njema bwana.
Haya bwana, haya sina ndugu yangu.
Twenzetu mwanangu, twenzetu.
Sasa ndugu yangu, huyu ndo msanii wenu hapa kijijini.
Ndo msanii wetu anaitwa Mazanza kijijini kwetu hapa, amepata chance ameenda mjini.
Hongereni ila poleni.
Kivipi?
Unajua bwana, bora ukaishi na wale samaki ambao tunawavuaga kule mtoni.
Kambale.
Kuliko kuishi na huyu bwana. Unajua hapa ananisalimia hapa. Ananiambia habari. Yaani naona kabisa meno yale. Yaani habari. Yaani mimi nasema haya meno vipi ananisalimia? Ndio maana mimi nikaitikia tu. Safi. Yaani yote ile sikumuona. Hivi. Afya hapa alipo hana. Mwili ule wa sana ule hana. Mwangalie kwanza tembe yake. Unasema kama dada yule fulani yupo kwenye siku zake hivi.
Hem, tuende bwana Nukta bwana. Wewe umalizagi maneno. Twende kazamie kwenye maji.
Wewe unaitwa Nukta Masha. Baba yako mamako namjua, chimbuko lako wote nawajua. Utakuja kufa. Hizi kambi za watu hizi wamewekeza hela, hawataki masiala. Kitu kweli kimepotea, wanataka kweli kirejeshe. Sijui umenielewa? Sasa wewe njoo hapa na uganga wako wa kifekifeki uje kuuliwa.
Bwana mdogo, mimi nakuomba kitu kimoja. Sawa, unajua kambini hapa kati ya watu wananijua. Nakana wewe ndo unanijua vizuri kabisa. Sasa mimi nachokuomba kitu kimoja. Niko chini ya miguu yako. Wewe fuata tikiti zako. Mimi niache na maisha yangu. Sio, unaelewa? Yaani wewe ukiniona mimi fanya kama haunijui ili mimi nipige hela niondoke, kwa sababu mimi na watoto. Na Molini ananitegemea mimi. Yupo huko kwa mamake huko. Na Evaristo mwanangu mimi wa kwanza yupo huko tena kwa mamake ananitegemea. Hasa wewe unavyokuja kunigea kipingamizi kama hicho eti niondoke, unakupa unanikwamisha maisha yangu, kwa sababu mimi nikisema niache tena kazi hii, sina kazi nyingine ya kufanya, nikapiga debe.
Hapana.
Hata safari hii ya kupambania maisha yako pia itakuwa imefika mwisho. Binadamu tuna utofauti. Tumefanana viini vya macho na nywele. Na ndio maana ukuta meno kuna mengine ya njano na mengine meupe. Ya njano yale ni mtu ambaye hana usafi. Tunarudi kwenye njia ya mtu ambaye hafikiri kupambania ndoto ya maisha yake. Meupe ni mtu mwenye kujipenda ambaye anapambania ndoto ya maisha yake. Jiwe, kwa makini sana kwenye hili.
Bro, kwanza mimi naomba niseme tu samahani. Ni kweli nimekosea, nimeteleza. Na hii yote kwa sababu ujana tu unatusumbua, lakini nasema sitorudia tena, na kama msamaha wako umenisamehe, najua unatumia gharama zako nyingi sana, umetukusanya hapa, unatumia pesa zako, unapoteza muda wako, unalipa watu, unalipa maedita, zote hizo ni gharama zako, na yote kubwa kabisa ni kupambania ndoto za watu wengi. Sio kwamba hii faida ni ya kwako peke yako, ni faida yetu sote. Naweza nikasema nimejifunza kwa makosa niliyofanya mimi, na msamaha umepita kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Laiti usingekuwa ndugu yangu, basi na mimi ndoto zangu zingeishia hapo. Hii sio kwangu tu, Hata kwa wengine wanaofanya hii kazi, naomba wajifunze. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Bro Jegwa, naomba unisamehe sana.
Nisikilize. Nisikilize. Yaani mimi sitafurahia kukuona wewe unapata madhara. Ushanielewa? Alafu mimi nakujua vizuri. Unajua wewe ni ndugu yangu. Ushanielewa? Mimi sitafurahi kukuona wewe unaharibikiwa mbele ya macho yangu. Mimi nachokuomba hapa uondoke. Yaani uondoke leo hii hii ninavyoongea na wewe.
Sawa. Yaani unajua kuna watu wengine wanakuwa kama wana mashetani. Huyu bwana huyu unakaa tayari isha kupigwa na bomu toka tumboni kwa mamake huyu. Kijana gani? Haeleweki. Kijana yupo yupo. Afu hapa na wasiwasi. Huyu na binti yule wa ndani, maana humu ndani kuna mabinti wa binti watatu. Hawana afya. Kuna yule mwembamba sana, afu nasikia kiburi kiburi sana yule. Na kuna mwingine nasikia naye na unywele unywele wanamuita Sujaliva sasa ndani. Sasa nahisi hao mapacha. Sasa ndio maana iti akili yake na inaonekana mabinti wasio wanajua magoja yale. Ila sasa mimi siachi uganga, naendelea kupiga kazi. Shulpa. We nani? Mbavu. Uko na nyani sana huko.
Yaani nimekurupuka pale kambini, nimevaa mendala hii. Nimekuja nimekuitia huku, kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Unajua mara nyingi mimi sipendagi unafiki. Yaani swala hilo mimi sifagilia hata kidogo. Unaweza ukawa umekaa sehemu na masinichi afu wewe hujui. Afu swala hilo mimi linaniuma. Ndugu yangu, yani ulivyofika na sasa hivi vitu viwili tofauti kabisa. Unakuwa mpole. Yaani tofauti na mara ya kwanza kabisa ulivyofika. Ila mimi nimegundua kitu. Hiyo itakuwa external. Na kingine nikwambie kitu kimoja bwana Masayansi.
Yaani haikuwa rahisi kama ulivyofikiria. Sema afu na kitu nimekumbuka. Hivi imetokea nini kati ya, yaani imekuwa kwaje mpaka nani Zita kafukuzwa?
Je, hii issue mimi naona tuiache tu. Hii mambo mimi sitaki kuizungumzia kabisa. Alafu pia hii mambo mimi naachana nayo. Masuala ya mapenzi mimi siyataki tena. Nataka tu nipambanie kitu kilichonileta hapa. Nataka nipambanie ndoto zangu. Nikazanie sanaa yangu. Unajua Bro Jegwa namboa sana.
Watu hapa ni wanafiki. Kwa mfano J Techno akuja mule editing room, anaimba imba si oh my love nini? Mshikaji yule mnafiki. Na wao zako ma editor. Hao ndio watakuwa wamechukua external. Kwa ndugu yangu isikufanye uwe mnyonge kiasi hicho bwana. Inabidi uchangamke, muda mwingine unakaa nini una relax. Hivyo watakuonea babu. Umeona? Kwa mimi yangu ndo hayo tu bwana Masayansi. Inabidi ukae makini sana pale. Yaani ukikaa kinyonge hivi ndugu yangu mbona utoboi?
Sawa ndugu yangu Kikoti, mimi nimekuelewa sana. Unajua kuna wakati fulani inabidi niwe mpole kwa sababu mazingira mimi ni mgeni. Na baada ya kufika tu ndo naona changamoto zinakuwa nyingi kwa upande wangu.
Oe. Wewe vipi mjomba? Yaani ndugu yangu na relax, yani huna hata stress. Hapo siku tulikuwa nasikiliza sambaratisha moyo wangu, mimi nakujua ndo mambo yako.
Kaa sikiliza, vunja mifupa kama meno ipo.
Au sio? Ah. Ila ndugu yangu hapa twende mbele na kurudi nyuma. Japokuwa sasa hivi tunali move hapa, lakini hili jambo inabidi tuwe nalo serious kidogo. Unajua brother Manzanza ametuita pale. Yaani mimi naona anaongea lakini anatulenga sisi. Sisi anatukazia sana, anatutilia mkazo sana kwenye hili swala la external.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo ndugu yangu inabidi tukae makini sana. Yaani kama mimi ndo naogopa. Unajua ukiwapima vizuri hao viongozi kama huyu brother Mazanza na Jegu, ukiangalia vizuri, ukiwapima, ukiwafuatilia kwa makini, unaweza kusema medula zao hazifanyi kazi.
Na ni kweli, naomba basi nimheshimishe tu. Naomba nifanye kile ambacho kimenileta hapa.
Unajua jiwe, naweza nikasema wewe ndo ulikuwa mhusika mkuu kwenye hili tukio. Na isingekuwa Isingekuwa meneja kukusimamia kwenye hili jambo na wewe ulikuwa unaondoka. Yaani wewe ulikuwa unatembea kwa sababu kila kitu kipo wazi kwamba wewe ndio mhusika kwenye hili jambo. Sema mimi ningebaki mpweke sana kambini. Yaani ningekuwa mpweke sana, sijui hata nini kingetokea.
Sema poa. Vipi na wewe? Hii issue yako inaendaje?
Kivipi?
Jaliva.
Jaliva, unajua Mazanza, nimekuita hapa ndugu yako, kuna kitu kinanisumbua. Ukiachana tu kwamba wewe ni kiongozi, ukiachana kwamba wewe ni nizamu hapa kambini, lakini sisi pia ni kama ndugu, kwa sababu sisi pia kabila letu ni moja, tumetoka sehemu moja. Kwa hiyo nimeona haina budi mimi niendelee kuumia wakati wewe upo na unaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Siku mbili hizi kuna kitu kimekuwa kikinisumbua sana na nimekuwa nimekivumilia, kimenishinda. Kiukweli Mazanza, mimi kuna mtu nampenda sana na huyo mtu yupo humu kambini, lakini sijapata nafasi ya kukaa kuongea naye, na huyo mtu ni Jaliva.
Alonifanya mapenzi nikayajua, yeah.
Kiukweli Jaliva nimekuwa nikimpenda toka muda mrefu sana,
Nilipougua
lakini nimeshindwa namna ya kuweza kuongea naye.
alonifuta machozi,
Sasa nikaona kuliko niendelee kuteseka, ni bora nikushirikishe nione hata unanisaidia vipi kwenye hili, kwa sababu najikuta siku zinazidi kwenda, nazidi kuumia.
hakuniacha
Alafu kibaya zaidi,
ana nidhamu, Mungu kampa nidhamu,
nilikutana na Jaliva na yeye pia alinipa kazi ambayo hata kama angepewa nani asingeweza kuifanya. Hata kama angepewa John Cena na nguvu zake zote asingeweza kuifanya.
penzi lake ni
Hii ni kipindi mimi nampenda Jaliva, Jaliva kuna mtu mwingine anampenda. Alafu bado mimi natakiwa niwe yani kiunganishi cha kwenda kumwambia huyo mtu kwamba anapendwa na Jaliva.
mimi nakapendaga.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Yaani najua viatu vyako siwezi kuvivaa. Na hali ambayo umepitia ni ngumu sana. Lakini nikwambie kitu kimoja Jay. Unajua hizi zama sasa hivi jua ni za ukweli na uwazi. Sasa usikae na kitu moyoni. Ushanielewa? Maana nyakati zinaweza zikakwenda alafu ukakosa kabisa nafasi ya kwenda kueleza kile kilichokuwa moyoni mwako. Kwa hiyo mimi ningekushauri kama kuna mtu umempenda au kama kuna mtu una hisia naye, basi ni vyema ukawahi sana kueleza hisia zako juu yake.
Unajua Mazanza, inafika wakati mpaka namlaumu Mwenyezi Mungu. Yaani mpaka inafika wakati nataka nikufuru. Yaani Mungu angekuwa ametengeneza mazingira kwamba tungekuwa na uwezekano wa kubadilishana viungo, ningetoa moyo wangu nimpatie Jaliva aone kiasi gani nateseka kwa ajili yake. Na nimejaribu sana kuficha hili jambo lakini ninajikuta nimeshindwa. Kiukweli nampenda sana Jaliva.
Tekno, kwa nini siku zote ulikuwa unashindwa kuniambia ukweli? Umenificha. Yaani siku zote unaumia, ingalikuwa una uwezo wa kuniambia ukweli na nikakuelewa. Yaani unakaa na kitu moyoni, ingalikuwa unaweza kukitoa. Kwa hiyo siku zote mimi nakufuata, nakupa kazi, unaipokea, afu matokeo yake mwenyewe unaumia. Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo? Si ungeniambia tu ukweli? Ungeniambia ukweli tujue tunafanyaje. Ila hujachelewa sana. Toka umeanza kujielezea kwa Mazanza hapa, umejielezea hisia zako zote, nimekusikia, nimekuelewa pia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nakupenda pia.
Nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini. Kuna mtu nampenda lakini sijiamini.
Kajiongeze sasa. Ngosha vipi? Usiniangushe.
Okay, dakika moja nyingine. Ndio hivyo mwanangu.
Sema fresh.
Kama kweli Jeliva hakukubalia, mimi naona Jeliva ni mwanamke anayejielewa sana. Jeliva anajitambua. Kwa hiyo kama mtakuwa kwenye mahusiano, mimi najua mahusiano yenu yatakuwa ya nguvu. Mimi naona ukaze tu, ila mimi saizi sitaki tena.
Unajua inanilazimu niwe mpole kwa sababu haya mazingira mimi ni mgeni na nimefika simfahamu mtu yoyote. Nimekuja kwa ajili ya kazi moja tu. Ila tokea nilipofika ndio naona changamoto zimekuwa nyingi kiupande wangu na sijawahi kukutana na kitu kama hichi mimi. Nimezunguka sehemu nyingi sana kufanya kazi. Na niko hapa kwa ajili ya kumheshimu tu yule bro. Na mheshimu sana ndio maana nimefika hapa. Yaani light mimi ninavyojijua kwa haya yote yanayoendelea hapa kambini tokea mimi nilipofika. Haki ya Mungu, mimi ningekuwa nimeshaondoka.
Ndugu yangu, yani usifike huko kabisa. Hata kama una hayo mawazo futa. Kwa sababu kwa nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Katika vitu vya kujiepusha navyo hapa kambini ni vitu kama vitatu sikosei. Yaani hapa bwana kuna hawa mademu ambao ni wanawake. Ndugu yangu hapo kujichanganya tu hapo. Yaani kama mfano labda editor mwenzako anatoka na wewe unaona ukijiingiza watakufanyia vigiso ndugu yangu mpaka utaondoka. Alafu kingine
Medula zao blankata zile zipo sawa sawa. Sio useme hazina akili. Yaani zimejaa akili top za kutosha. Yaani wale wapo sahihi. Sisi ndo tunapenda sana kushinda kule editing room na ndio maana wanatuuliza sana sisi external.
Yaani ujue hili swala la sisi kupenda editing room, yani kwenda mara kwa mara ni haki yetu kwa sababu sisi ndo maeditor.
Hata kama ni haki yetu, lakini sio kila muda unaenda huna kazi, sijui huedit, hufanyi kati nini, sijui ile unaenda kama chooni, ukijisikia umebanwa unaenda kukojoa, ukijisikia umebanwa unaenda haja kubwa. Tuwe tunaenda kwa vituo, tutapata makosa tu mengi kule. Unaona kama hivi external imepotea. Ipo siku atakuja apotee hata mwanasayansi mwenyewe yule, tupate kesi, tutaozea jela. Na yeye sidhani kama ushawahi kunyia debe wewe.
Ila ndugu yangu, yani ujue hili swala wanatupelekea sana moto sisi. Yaani sisi ni
We koma. Tena ushindwe. Yaani ukome kama ulivyokoma kujikojolea kitandani. Sio watakuja kutupelekea moto, sema watakuja kupelekea moto. Tupelekewe moto wawili, wawili. Hivi unajua nini maana ya kupelekewa moto? Koma, yani koma na kuwapia takuja nikufanye kitu kibaya wewe. Koma kama ulivyokoma kunyonya hata matiti ya mama.
basi memori niliyoweka hii mbaya sasa.
Yaani tutakuja tupelekewe moto.
Haya sasa.
Watoto wa Malinda tunakuwa tumeleft group hapo. Wewe, yani manako, yani pale nani ndio atatupelekea moto? Wewe angalia kauli zako wewe.
Ngoja nizime switch. Sasa sawa basi tuachane na hayo.
Mapigo yangu ya mbio yanaenda moyo. Kauli uliyoongea ni mbaya.
Unajua sikia nikwambie jiwe. Unajua mapenzi, yani mlango mzima wa mapenzi jinsi ulivyo ni kama maisha ya mtoto mchanga au kama maisha ya mtoto mdogo. Yaani pale anapochapwa na mama yake, anaongea kila kitu. Mama, wewe sio mama yangu, sijui nini na nini. Lakini huyo huyo mama ambaye katoka kumpiga, akimwambia mwanangu njoo, akamkumbatia hivi, anasahau kila kitu. Kwa hiyo kama mtu mzima utakiwa kusema utakuja kupenda tena.
Ni bora upotee njia, ila usikosee kuchagua. Mimi nachokiamini umechagua chaguo sahihi sana. Na ukiacha tu kuwa ni msanii mwenzio, anaweza kawa ni mwanamke wa kutengeneza maisha na yeye na mkatengeneza familia.
Yaani ukishapewa tu kifurusa, wenzako wakinyimwa, basi wanawapa, yani wana maisha ya kizamani mpaka mimi nawashangaa tu hapa. Ila kikubwa tulia, tutapatikana. Kwenye kikao pale ndio vile wamemleta yule mganga na yeye atafanya tu maneno yake. Itarudi tu.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu na asante sana, niseme tu shukrani kwa kunipatia moyo kwa sababu tokea hili tukio lilipotokea hakuna mtu yoyote ambaye alinifuata na akanifariji. Hata yule bro ambaye ninayemtegemea hakunifuata. Sasa sijajua labda ana malengo gani na maamuzi gani juu ya hili, lakini wewe umekuwa una busara na kunifuata na hatujawahi kukaa mimi na chini kuongea tukianifiki. Niseme tu shukrani ndugu yangu.
Ndio bwana sasa. Mimi najua utakuwa unawafahamu watu wengi sana, mimi hujanijua hapa kambini. Mimi bwana naitwa Kikoti. Yaani nimeanza kwa kukwambia usia wangu kabla sijajitambulisha hata jina.
Nafahamu kwa sababu nasikia majina yenu mnavyoitana itana. Kwa hiyo pia nakufahamu. Ndio maana hata nikutambulisha nasema nakujua jina lako ni Kikoti. Kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo ndugu yangu.
Poa poa, hamna shida ndugu yangu. Ndio hivyo bwana, punguza sana bwana, unakaa kinyonge sana yani. Unajua maisha kama sio mazuri.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Poa poa bwana. Turudi tu kambini hapo.
Sawa.
Naomba mimi mambo yasiwe mengi sana. Ila kikubwa mimi nimekwambia tu ndio hivyo rafiki yangu.
Producer. Beat imekaa tayari? Okay basi naingia hapo sasa hivi nakuja kufanya kazi. Nilikuwa subia simu yako tu bosi. Poa bwana, ingia sasa hivi ndugu yangu. Oya, huyu producer amenipigia hapa Allen Jordan. Ameniambia beat imekaa poa. Kama vipi tuingie basi ndani sindikize nikarekodi mzigo.
Haina noma. Twenzetu, wewe ni mwanangu.
Yo master. Zetu mwangu tukafyatue.
Mtu wa kazi tu, kazi tu, kazi tu.
Sawa ndugu yangu.
Moto.
Tuliza mzuka.
Ah, nimetulia.
Tuliza boli, tuongee vitu vya msingi. Mimi ninavyokuambia hivi wewe unapanda juu, unanilalamikia mimi. Unaona kama mimi nakuonea. Haya sawa. Unaona walivyokuwa serious. Sasa hivi wametuletea hadi kile kimganga kile kifupi kile. Alafu wewe unasema oh, sio anatupelekea moto, sio nini? Ngoja.
Yaani nishajisahau kabisa. Ah, kimkanga kina macho makubwa. Yaani yule akivaa miwani, miwani inakuwa midogo, macho makubwa. Kwa hiyo sijui tunafanyeje hapa ndugu yangu. Na yeye kama umechukua external rudisha, maana toka afike mganga una hofu, yani unachekelea hasara kabisa na kuona. Yaani una vibrate hivi. Sijui unatetema, sijui yani sikuelewi ndugu yangu.
Bora tu leo namaliza zamu yangu, maana sio kwa kupika huko leo. Yaani hapa nanuka moshi mwili mzima.
Bora leo unamaliza leo, mimi kesho ndo naanza.
Utapambana.
Hivyo umeelewa kweli kichongeka kwenye kikao pale?
Yaani mimi nipo kambini lakini kama sipo. Sielewi, nashangaa nimefika tu kuna kikao nasikia kuna external sijui imepotea, sijui wameiba. Sielewi, yani unavyoniona nipo kama sipo.
Yaani mwenzio ndo sielewi kabisa. Yaani sielewi hii external na kazi gani? Ya nini? Imepotea vipi?
Yaani kwenye swala la hofu mimi lazima niwe na hofu. Kwa sababu wako serious, yani hawafanyi masiara. Umeona? Wanatuletea mganga afu kiganga kenye.
Sasa unakuaje na hofu na wakati external hujachukua? Kwa nini unakuwa una hofu ndugu yangu?
Kwa hiyo kwenye kikao pale mganga hujamuona yule.
Ah, ndugu yangu meno yananuka ese. Huu unapiga hata mswaki. Ehe, endelea. Meno ese yanatoa.
Na ukifuatilia vizuri yule mganga ni mfupi. Alafu hapa kidogo kama mgongo umepinda, hapo ana kiuno fulani kama kishepu. Ukimfuatilia vizuri kama Nadia vile, yani mfupi fupi fulani.
Ila
Wale waganga ni hatari ndugu yangu.
na sura yake ile kama Remmy Ongala nakwambia. Remmy Ongala kabisa.
Bosi, unaona mimi nachekesha, ngoja mimi niende zangu kuna jicho.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Twenzetu huko huko kambini, tukakaa huku tutaonekana ndo tumeiba kweli, tunajitenga na kambi. Twenzetu.
Hivyo wewe jiwe, eti uko unakuja unanifuata mwenyewe. Suzi nakupenda sana. Suzi nakupenda. Kumbe una mahusiano yako ya kisirisiri. Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda sana, ndio maana nilikuwa nakwambia hivi. Nitakuga jibu lako, nisubirie nitakuga jibu lako, nilikuwa nakuchunguza kama ulikuwa hujijui. Leo hii mambo yako unaofanya yote yapo wazi. Sasa nakugea honyo, popote unapokuja kuniona, nione kama unijui, na napita kama unapita kinyesi. Subi nielewa? Ulifanya kuwa unanipenda, kumbe una mahusiano yako na huyo Modesta. Sasa nakupa honyo, ukiniona upite kama unijui, na tena sana sana ukute kama mtana kinyesi. Subi nielewa? Sisi tunakaa tunalala usiku, unaweza kuamshwa. Oh, Modesta humu ndani hayupo. Kumbe wewe ndio uko unamtoa. Alafu unatoka hapo hapo, Suzi mimi nakupenda. Unafanya tu weke maandazi humu ndani, Unachagua andazi ile, unachagua andazi, si ndio? Tena unikome kuanzia leo.
Ila kweli maana hawachelewagi.
Hakuna wapambe hapo.
Wapambe hamna.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Ila muda wa msusi pale. Unajua sisi muda wa msusi wanatuletea msusi mdogo. Mimi ule msusi mimi sichibagi. Mimi nyumbani kwetu nakulaga sahani tatu kuendelea. Inabidi sasa hivi wapishi tuongezee msusi.
Hapo umesema point chali yangu, hapo umesema point.
Yaani
Toka external ipotee, yani msosi kidogo, yani msosi kidogo.
umeona?
Au anataka tusijaze choo.
Mimi nahisi labda hiyo wamelipia si miezi mingapi, wanataka tuondoke na nini vitu vyote.
Twende, twende, twende. Vijana kuvanule vayo, vayo. Dube, dube. Vijana kuvanule vayo, vayo.
Nitakupeleka kwa Balance.
Ah, jamani alionipa hizi point.
Sielewi kabisa.
Ai, yaani tangu aje huyo editor mpya vizuizi vimekuwa kibao. Mara hiki, Mara hiki watu hawalali ndani, mara external zimepotea, mara sijui nini. Yani kambi imekuwa ovyo ovyo mwenzangu. Yani kaja kutuharibia huyu kaka jamani.
Na anaharibu yaani anaharibu pakubwa sio kidogo.
Si umenielewa? Hiyo midevu yako sasa. Kama sio leo chakaa. Miyo minguo yako kila siku minguo hiyo hiyo afu unakupenda, utaweza kunihudumia mimi wewe? Fuata kilichokuleta. Si umenielewa hapo?
Lakini Suzi,
Koma. Nimemaliza. Sitaki mazungumzo na wewe.
Kazama mazima kwenye penzi lako. Mwanzo penzi likuwa tiko tiko, mixi madiko diko, na misi hadi jina lako, hadi jina lako, michoro mwilini mapiko piko, tukifanya wote TikTok. Sale uko wapi? Uko wapi mpenzi, uko wapi? Nione huruma mwenzio.
Ama kweli haraka haraka ina baraka. Yule nyoka toka ingia kwenye kichaka kile, amani imekosekana. Mambo yamekuwa ni mazito, imekuwa ni changamoto. La hasha, nimembeba tembo kwa mgongo. Mshika mawili yote umponyoka. Suzi mimi kuniambia maneno haya, cha kufanya mimi acha tu nimsikize Bro Jebwa.
Jiwe, nirudie kusema kuwa tafakari mara mbili mbili. Leo mimi ni kaka yako, kesho unakutana na mtu ambaye sio ndugu yako. Hatima yako itakuwa ni nini? Kwa maana kusitisha safari yako ya utafutaji wa maisha. Ni hayo tu. Kama una akili timamu utahifadhi, na kama huna akili timamu hutohifadhi, ila majibu utapata mbele ya safari ya maisha yako. Wahenga husema asiyefunzwa mamaye hufunzwa na ulimwengu. Utakufunza.
Nifanye kilichonileta huku. Wacha nipambanie ndoto zangu. Japo moyo unauma, lakini acha iwe. Sitaki kujuta tena.
Shehe wangu, hapa ndipo eneo husika hapa.
Ni hapa eh?
Ehe, hapa ndo kambini kwetu tunapofanyia kazi. Sasa kama nilivyokuelezea kule msikitini, kuna matatizo kidogo ametupata hapa. Sasa ukiwa kama shehe wewe, kidogo dua zenu nyingi zinakuwa zina karama. Mwenyezi Mungu huwaga anazipokeaga kwa ulaka sana. Sasa hasa kwa muda huu nikaita wasanii.
Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu nikutanishe nao kijana tufanye dua hapa. Aliyeiba tutamjua. Tutamfahamu tu. Wewe usijali.
Inshallah.
Ona amani tena hawana, hawa maedita wenzako hawapendi sana ubunifu wako unavyochangamsha kambi, na unapendwa sana na wadada.
Wasanii
Wa we
wa tunasikilizana vizuri? Kulingana na hii jambo kila siku limekuwa halina mwafaka wala majibu sahihi. Leo tumeamua tumlete Sheikh. Bwana Sheikh, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Tumemleta Sheikh leo ili ahitimishe jambo hili kwa dua ya Albadil. Si ndio Sheikh?
Ndio.
Kwa hiyo aliyechukua baada ya Sheikh kupitisha Albadil hapa, inawezekana tukaokota maiti au tukaokota mtu kichaa hapa saa hizi. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa mimi nitamruhusu Sheikh aendelee na kazi yake. Bwana Sheikh, karibu bwana.
Naam. Shukrani.
Karibu sana. Endelea na kazi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum salam.
Sasa ndugu zangu, kama alivyonikaribisha kaka hapa, mimi nimekuja kwa ajili ya dua. Kabla hatujaanza dua, napenda nitoe rai kwa wote. Kama unajijua umechukua, kabla hatujaanza dua, hebu Rudisha au mwite hata kaka hapa, mwambie, mwite hata pembeni. Mwambie bwana nimechukua mimi. Ila vinginevyo ikishindikana hapo, mimi nikisoma dua kitakachokukuta utajua wewe na familia yenu mlivyo. Naomba sana chonde chonde vijana wenzangu. Kwanza wizi sio mzuri. Haiwezekani unakaa hapa unakula hapa alafu ukawa unaiba humu ndani. Sisi tumeelewana?
Ndio.
She. Tafadhali naomba ubani na moto mje kwanza dua.
Ah, sawa. Vipi Jackie?
Mimi najua kila kitu kinachoendelea.
Unasemaje? Ni kitu gani unachokifahamu wewe Jackie? Siku zote sisi tunahangaika hapa, tunapambana, wewe sasa hivi unasema unafahamu?
Allahu Akbar.
Maajabu haya she. Ilikuwaje?
Waiti.
Na?
Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka unisaidie.
Niambie.
Najua una ukaribu sana mwanasayansi. Ila kusema za kweli mimi nampenda sana.
Ah, yani unamlove
sana tena sana tu.
Kwa hapo unataka nikusaidiaje labda?
Yaani mimi shida yangu kama inawezekana ungenikutanisha naye au ungejaribu kumwelekeza, maana mimi sijapata nafasi ya kukaa naye kumwambia hili jambo.
Sasa ila mimi mwenyewe nalichukia lile. Yaani unajua lile limekuja kuharibu kazi yetu. Nalichukia sana. Sasa cha kufanya wewe unachotakiwa kukifanya, inabidi utafute kitu chake cha thamani ambacho anakitegemea sana. Umeona? Na ukikipata hiko kitu, endapo kitapotea humu ndani, wakianza tu kukitafuta, wewe unampelekea, utaonekana bonge la mtu. Yaani utakuwa umemsurprise. Wewe ndio atakuwa anakufanya na yaani utakuwa na urafiki naye fulani.
Sasa hicho kitu chake cha thamani ni kitu gani ambacho naweza nikachukua?
Hapo vitu vyake vipo vingi bwana. Sema kwa masuala ya kompyuta ile kubwa watakuona na, ila vitu vipo vingi. Kuna external, kuna unafungua hata ile nani stand unafungunyua fungunyua unachukua, kuna boom mic, ili tumharibie tu mipango yake.
Hivi tukifanya hilo jambo haliwezi kutuletea shida kweli?
Shida wapi? Shida yako unakuwa mwoga mwoga. Sasa sikia, hilo jambo niachie mimi. Mimi ninachotaka wewe unisaidie ni kitu hiki kimoja. Wewe fanya mchongo wa kumuita mle ndani. Wewe si mwanamke? Wewe unamvuta, ukienda mle kama sumaku unamvuta, atoke hata nje, afu mimi ndo namaliza kazi. Afu nakuja kukabidhi kazi.
Basi mimi nakutegemea wewe.
Basi hilo jambo sasa lisikae muda mrefu likawa refu, tulifanya haraka haraka. Mimi mwenyewe namchukia yule. Yaani kiufupi kazi yangu ya ueditor sasa hivi imeshuka kwa ajili ya huyu jamaa. Wanamuita sio kimwanasayansi, yule mwanasayansi ni rasta tu. Kaa jizi vile mwenyewe silipendi bwana. Kwa hiyo fanya haraka haraka ili tumalize kazi.
Basi sawa. Yaani utakuwa umenisaidia kweli yani. Fanya chochote kinachowezekana. Yaani hata kama kukulipa mimi niko tayari nikulipe ili mradi tu mimi niwe na yule mtu.
Hilo limeisha. Yaani wewe ondoa shaka. Kazi hapo wewe ni umeikabidhi kwa White. Amini kwamba kazi yako itaenda vizuri, sawa?
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Haya, baadaye.
Kweli Mungu anafanya njia pasipo njia. Huu msaada mmoja wapo wa kumkomesha mwanasayansi.
Nakusikiliza, naona dakika kadhaa zinapita hapa tokea nifike hapa, lakini sioni chochote unachozungumza na umenitoa nje. Nini shida?
Sasa dada yako, mzigo huu hapa. Ficha vizuri watu wasije wakawa wanauona. Hiyo usiangalie hivyo.
Sasa umeenda kama ndo umebaki niki? Sasa hii nini?
Iko kitu cha thamani sana hicho. Yaani hapo kazi zake lazima zisimame. Hii inaitwa external. Yaani hii ficha weka iweke. Likibumbuluka tu jambo, wakishaanza kuulizana ulizana, wewe ndio unampatia hiyo. Atakushukuru sana. Unampatia, unamzingizia mtu yote aliiba. Kuwa makini. Wasije wakajichanganya wakaanza kuuliza mabegi yako rangi gani. Sawa?
Kitu kikubwa sana hicho. Wewe kiweke.
Basi sawa, ngoja mimi nikakihifadhi vizuri. Yaani kama itakuwa hivyo, aisee sijui hata nitakupa kitu gani.
Sawa. Yaani hapo wewe ondoa shaka. Kwanza hapo mwanasayansi lazima akupende. Yaani hapo lazima utoboe. Usipotoboa wewe, basi mimi Yesu hakuwa ndugu yangu. Lazima utoboe ndugu yangu. Sawa? Kakiweke huko.
Sasa ila wakati ndio uchukua mna watu walikuwa na humo ndani.
Hamna mtu alioniona. Mimi ndo White, hizi ndo kazi zangu. Toka tupo shuleni Mgeta.
Basi sawa, ngoja nikakihifadhi humo ndani.
Kakiweke.
Aya.
Jambo likiharibika tu, wewe unampelekea hapo, lazima akupende. Au mkaseti huu.
Mtihani mkubwa
Kabisa shehe.
Sasa ndugu yangu, swala la mapenzi unaleta watu wanashindwa kufanya kazi ndani ya kipindi chote, mpaka mnaleta waganga, waganga wenyewe matapeli wanakuja wanawatapeli. Ndugu zangu, wizi sio mzuri. Hata kwenye vitabu vya dini vinaandika wizi sio mzuri. Kama unapenda, kama mnapendana, basi ambizaneni unampenda mwenzio, sio mnakuja kushiriki kwenye wizi. Naongea kwa wote ndugu zangu, acheni wizi sio mzuri. Maana kitendo ulichofanya ni kitendo cha wizi. Hebu tumswalie Mtume.
Allah.
Wizi sio mzuri jamani. Shehe, wewe unakuja msikitini kule kidogo, unaelewa dini, hebu waelekeze wenzio.
Naam.
Unaufahamu kidogo hata mawaidha yanavyotoka msikitini huo unakuwepo, waelekeze wenzio. Si umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa shehe. Nitawaelekeza.
Tumswalie Mtume.
Allah.
Mimi ni haya tu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa ufahamu wa karibu.
Alhamdulillah.
Shehe, mimi nimekusikia vizuri.
Ndio.
Tunashukuru kwa maana pasipo na wewe hapa basi mambo yangezidi kuharibika siku baada ya siku.
Kweli kabisa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuonyesha njia ya kukufahamu kupitia Bwana Mazanza hapo. Ni jambo la heri kwetu, limetufungulia milango mingi ya ufahamu. Kwenye hili mimi natamani kutoa maamuzi saizi, wakati hata wewe hujafanya nini bado hujaondoka, kwa sababu unapoona ibilisi anakaribia muepushe kabla hajakuja kutokea jingine zaidi ya hili. Mimi nikutake Jackie na mwenzio White, kuanzia saizi sitaki kuwaona kwenye kambi yangu. Nahisi mmenielewa vizuri, kwa sababu kama hivi litakuwa limeendelea, kesho na kesho kutwa mtazidi kupeana sumu, watakuja kufanya ujinga na upumbavu wengine, yakaja kuwa makubwa zaidi ya haya. Kuanzia sasa ninavyozungumza, Jackie na mwenzio White, chukua mabegi yenu ndani na muondoke. Nahisi mmenielewa vizuri. Aya, inukeni, ondokeni.
Ila kaka, nikwambie kitu kimoja.
Naam shehe.
Hata Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70. Ujaji wangu usiwe chanzo cha hawa vijana kukosa riziki au kupoteza ndoto zao. Nilikuwa naomba kaa nao wakanye.
Sasa sawa, uko sahihi shehe, lakini tayari washafanya matukio, alafu na sio mara moja hii, kwa maana yanayotokea hapa muda mwingi wao ndio watendaji. Kama tutaendelea kuwaacha, haoni kuwa tunatengeneza tatizo juu ya tatizo?
Ni kweli tatizo, ila hebu jaribu kuwakanya kwa mara ya mwisho, labda wataelewa.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri.
Kwanza hata huyu mganga mliomchukua huyu hafai. Hii ni shirki mmekaribisha humu ndani, na huu ni ushetwani. Kwanza hana uganga huyu kijana huyu. Hebu tuambie, wewe una uganga wewe?
Yote ni tamaa tu ya hela. Mimi uganga wapi na wapi mimi? Yaani mimi katika familia yetu mimi ndo wa mwisho. Mimi nimefeli tu darasa awali, sijaendelea na masomo yote. Nikaona bora niendelee kuaibia watu mtaani. Bwana kiongozi hapa aliniita nikamwambia mimi nimemtibia Kassim Majaliwa. Hata Kassim Majaliwa mwenyewe sijai kumuona. Wapi na wapi?
Na ndugu zangu na nyinyi nawaambieni, likitokea swala kama hili mtafuteni shehe awasomee, aombee. Msikimbilie kwa waganga hawa matapeli.
Sawa sawa.
Wasanii we.
Ondoka.
Wa.
Eh bwana, mfukuze.
Ugali wenu kula bure.
Habari zenu mashabiki zetu, kwa majina naitwa Jaliva. Mimi ni mwongozaji au director, lakini pia ni mshiriki katika tamthilia yetu ya Editor. Niko hapa kwa niaba ya uongozi wa MOTO FILMS. Asanteni kwa kutupokea na kwa kuipokea vizuri kazi yetu ya Editor. Asanteni pia kwa ushirikiano wenu kwa kuipokea vizuri kazi yetu ya Editor tokea mwanzo mpaka leo mwisho ya episode ya 10 ambapo tunafunga season 1. Ukiachana na hii Editor, kuna kazi nyingine nyingi nzuri sana tumewaandalia zinakuja zikiwa na maudhui tofauti tofauti. Cha kufanya, tunaomba usubscribe, ubonyeze kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu mara tu tunapopandisha. Na kwa maoni na ushauri tukutane kwenye comment. Asanteni.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu.
Sana. Ona, amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani. Kabla yako tulishirikiana. Kabla yako tulipendana kwa pamoja. Kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 umeharibu kambi, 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 kambi. Unajifanya unajua sana ngono.